Na kukaribisha msikilizaji katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mnyororo wa Damu. Katika sehemu ya pili tulikuwa tumeishia pale ambapo kikao kilifungwa na mtaalamu wetu alikuwa amepewa kazi ya kumuua bwana Robert Steven. Sasa wakati kilifungwa, majukumu alikuwa nayo vijana wa kupaswa kuondoka ndani ya Scorpion House, walikuwa wanatakiwa kujiandaa na kazi ya kumuua Robert Steven. Ngeo hawakuona masihara hata kidogo, ukiwekewa alama ya X ulitakiwa kufa kweli. Kuendelea kuishi kwako yalikuwa ni matusi makubwa sana kwa upande wao. Meneja Dadi alishashtaki na kuambiwa jambo litafanywa kazi. Alikaa nyumbani kwake kwa utulivu akiongojea taarifa nzuri za kifo cha mwimbaji Robert Steven, taarifa ambayo ingeleta milio kwa wakazi wote wa Benga. Meneja alikuwa anataka kuwarushia bomu la machozi kweli kweli. Alimuona Robert Steven kuwa ni adui yake namba moja, kwani ni mwimbaji mchanga aliyekuja kwenye game karibuni, na katika muda huo mfupi amemuonesha dharau kubwa sana, dharau ambayo hakuwahi kuoneshwa kwa miaka 15 kwenye game. Kilichotokea msikilizaji baada ya hapo, basi baki na mimi katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli iitwayo Mnyororo wa Damu, iliyoandikwa na Rajo Sijoni na kusimuliwa na director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia unaweza kutucheki WhatsApp kwa nambari 0677062012. Tunaendelea na sehemu ya tatu na tunaanzia ndani ya Mogrey Hotel katika sehemu hii ya tatu. Mogrey Hotel. Saa 9 alasiri, jua likiwa limesimama kidete katikati ya jiji likigawa mionzi kwa idadi. Gari ndogo ya abiria iliyokuwa na nembo kubwa ya Raji Transport, ikimaanisha gari hiyo ilikuwa ni moja kati ya gari nyingi ambazo zilikuwa zinamilikiwa na kampuni hiyo ya usafirishaji wa watu na mizigo. Na wateja nimetoka nao airport, vyumba si vipo? Dereva wa gari alikuwa ameuliza kwa mlinzi wa getini. Mlinzi naye aliitikia kwamba vyumba vinapatikana, wanaweza kuingia. Geti lilipelekwa kushoto, gari liliingia ndani mpaka eneo la maegesho. Walishuka wanaume wawili, mmoja akionekana kuwa mzee zaidi, hata tembe yake pia alitegemea mkongojo ambao aliutumia kama mguu wa tatu, na upande mwingine alishuka kijana, makadirio ya umri wake ilikuwa ni miaka 28 mpaka 30. Wote kwa pamoja wamevalia suti zao nadhifu. Kwa muonekano tu wa nje walionekanika ni watu wenye kujiweza kiuchumi, kwani mzee alikuwa na pete moja iliyokuwa inang'aa sana ya dhahabu na mkongojo wake ulipambwa kwa nakshi nakshi ya dhahabu. Kijana naye hakuwa haba, alikuwa na cheni ya dhahabu na pete nyingi vidoleni mwake. Walimlipa dereva wa gari. Kijana alikuwa na briefcase mkononi mwake, na kwa pamoja wakawa wameingia ndani ya hoteli. Baada ya taratibu za kujiandikisha, walipewa vyumba vya hadhi ya juu ambavyo vilikuwa vinapatikana ghorofa ya tatu ya hoteli hiyo. Vyumba vyao vilikaribiana. Kila mmoja alikuwa amekaa chumbani kwake kwa dakika 30, kisha yule kijana akiwa na briefcase mkononi akatoka kaelekea chumba cha mzee. Baada ya kufungua mlango na kuingia ndani, alimkuta mzee akiwa amekamatia mzinga wa konyagi akiupiga taratibu. Kwa nini unakunywa pombe muda huu mpaka ifike hiyo saa 1? Si utakuwa chakali kwa kuzidiwa na ulevi? Hapana hapana. Nikipiga maji ya baridi lita 1, pombe yote itakuwa imeshapokoteka kichwani, itakuwa kamili kufanya majukumu yangu. Wala hata usinishangae sana kama wachezaji wa mpira maarufu kabla ya kuanza kwa mechi waga wanasikiliza sana mziki, au wengine waga wanawapigia wazazi wao. Huo ndio utaratibu ambao wamejiwekea kwa kuwa ni vitu vya kuwatuliza na kuwaweka sawa kiakili. Kwa upande wangu na mimi kunywa pombe ni utaratibu ambao nimejiwekea kabla ya kuanza kazi. Lazima nijitulize na huyu ndugu yangu hapa. Wewe unaiona kama pombe, lakini kwangu naitazama kama ndugu yangu wa karibu mwenye kunisikiliza zaidi ya yeyote yule au chochote kile. Shuma akiwa ndani ya sura ya uzee alizungumza akiweka kituo hapo na kuigugumia pombe yote, huku akiwa anafumba fumba macho na kukunja uso kutokana na ukali wa pombe na jinsi ilivyokuwa inapita kwenye koo lake. Umesema pombe ndio ndugu yako wa thamani, kwamba huna ndugu wengine wa thamani kuliko pombe? Na kama wapo, wako wapi kwa sasa? Sina. Sina hata mmoja, amekufa wote. Pole sana brother. Sina lengo la kukuumiza kwa kuchimbua mambo mengi ya nyuma, ila unaweza ukanisimulia kidogo ilikuwaje ukajiunga na hiki kitengo cha Scorpion? Umenifurahisha kweli, ila nitakwambia kwa kuwa muda bado tunao. Wacha nikusimulie kwa kuwa ni watu wachache sana wamewahi tamani kujua historia yangu. Shuma alikuwa tayari kumsimulia Gwiva ni namna gani alikuwa ameweza kujiunga na kitengo cha Scorpion na yeye kuwa miongoni mwa watoa adhabu. Gwiva alikaa vizuri kwenye kochi ili kusikiliza. Mpaka kufikia umri wa miaka 12 tayari nilikuwa nimeshalala polisi zaidi ya mara 4 kutokana na tabia za wizi na udokozi.
Babangu alinipiga sana na kunifungia chumbani mara kwa mara, bado sikuacha mpaka ilipofikia hatua ya kunipeleka polisi. Ndio hizo mara nne ambazo nilala huko. Nikiwa kituo cha polisi nilikuwa napigwa sana, mwili wangu hapa umekuwa na makovu mengi sana ya kupigwa. Licha hayo yote sikuacha kudokoa ndani mpaka nyumba za jirani kutokana na tabia zangu hizo. Baba hakuwa akinipenda kabisa. Mama pekee ndiye ambaye alikuwa akinipenda kwa kuwa nilitoka tumboni mwake. Hakuweza kunikatia tamaa. Nikiwa na miaka 15 siku moja mama alifumania message kwenye simu ya baba. Mzee alikuwa akijihusisha kwenye mahusiano na mwanamke mwingine. Ubaya zaidi alikuwa binamu yake na mama. Yaani mama na huyo mchepuko wa baba walikuwa ni mtoto wa mjomba na shangazi. Ugomvi wao ulianzia ndani mpaka sebuleni. Bado akaendelea kubishana tu. Babangu hakutaka kabisa kujishusha hata kidogo, alitafuta upenyo wa kumtafutia mama kosa ili waonekane wote wamekosea. Baba alimwambia mama kwamba kwanza hanioni mimi kama mtoto wake, kwamba mimi nilikuwa na baba mwingine ambaye mama alikwenda kuchepuka na kunizaa mimi. Kwa kwamba alikuwa na hasira sana, aliamua kukubali ndio kwamba mimi sio mtoto wa baba. Hapo ndipo vita nyingine ya tatu ya dunia ilianza. Mzee alimkamata mama na kuanza kumpiga sana. Miaka yote baba alikuwa na kawaida ya kumpiga mama, lakini kipigo cha siku hiyo kilikuwa ni kikubwa zaidi. Mama alipiga kelele za kuomba msaada. Ilifikia wakati sauti ikamkauka na alionyesha kuishiwa nguvu. Bado baba hakumwachia mama, aliendelea kumpiga. Nikavumilia kwa muda mrefu, lakini hali ilizidi kunizidi uvumilivu. Ulivuka mipaka. Ungelikuwa ungefanya nini? Shuma alimsimulia kisha akarusha swali kwa Gwiva. Msimuliaji alikuwa anataka kujua kama msikilizaji walikuwa kwa pamoja katika kusikiliza. Ijapokuwa wanasema ugomvi wa wazazi huaga hauingiliwi tena, ni vibaya sana endapo kama utaamua kuchagua upande kwenye ugomvi wao. Ningelikuwa mimi ningeingilia kati kwa kumwokoa mamangu dhidi ya kile kipigo, kisha ningemwomba babangu msamaha kwa kitendo changu, japo ningemueleza kwamba sikuchagua upande bali nilimwokoa yule dhaifu ili wote wawe hai, na upendo wangu kwao ni sawa na hakuna aliyemzidi mwenzake. Nadhani ningefanya hivyo kwa hekima zaidi. Kwa upande wangu sikuwa na hiyo akili. Nilijua ni wapi baba alikuwa anaificha bastola yake, kwa kuwa alikuwa na kawaida ya kunitishia bastola huku akiniambia kwamba ataniua. Siku hiyo nilivyoona mamangu amezidiwa kwa kipigo, nikachukua bastola na kumpiga risasi ya kichwa mzee. Nilimwahi kabla hajaifikia siku ya yeye kuniua mimi. Kitendo hicho kilimshangaza sana mamangu. Alilia sana huku akiwa ananishutumu kumuua baba. Nilitaka kukimbia, mama alinidaka mguu huku akiwa ananitamkia maneno ya laana. Bado aliendelea na kunilaumu kwa kifo cha baba. Kwangu sikuliona kama ni kosa juu ya kumuua mzee. Nilifanya wema wa kumuokoa yeye na bado aliendelea kunilaumu. Niliamua kumpiga risasi na mama mwenyewe ili waende wakakutane huko na mume wao kwa kuendeleza mapenzi yao, kwani nilikuwa najua ananipenda mimi kuliko baba, kumbe ndivyo sivyo. Alimpenda zaidi baba. Nilikamatwa na polisi nikahukumiwa miaka 15 gerezani. Sikujua niliwezaje kupata kifungo kidogo namna hiyo. Nilitumikia miaka hiyo pasipo kumwona ndugu hata mmoja akija kunitembelea gerezani. Nikiwa kule nilipata ndugu mmoja hivi ambaye alinielekeza mambo mengi sana kuhusu hiki kitengo cha Scorpion. Pesa nyingi walizokuwa wanalipwa watu wake ilinifanya niitamani siku ya kutoka nje, na siku hiyo ilipofika yule mtu ambaye nilikutana naye gerezani aliniunganisha mimi na mtu mwingine aliyekuwa yuko nje. Huyo mtu ndiye ambaye aliniunganisha na hiki kikundi. Nilipata mafunzo yangu ya kuzifanya hizi kazi na ndio maana niko hapa nikiwa mdunguaji mwenye uwezo mkubwa sana. Nikikwambia sina ndugu mwingine zaidi ya pombe, unielewe tu. Hayo ndio maisha yangu mimi. Gwiva alitoa kitambaa chake na kumkabidhi Shuma ili afute machozi mepesi ambayo alikuwa anamtiririka kwenye mashavu yake. Ah, sili bro wala sili mimi. Ni ukali tu wa pombe. Shuma alijibaraguza akidai kwamba hakuwa akilia licha ya machozi yalikuwa yanamtiririka usoni. Sawa bro, vipi udogo, tutamua wakati anakwenda studio au anatoka studio huko? Asitomchelewesha ndoto yake ya kumuona Mungu Baba kwa macho. Nitamua wakati anataka kuingia studio au city za mwanzo mwanzo pembeni mwa Elia. Shuma aliongea kwa kicheka, kitendo cha kumuua mtu kwake ilikuwa ni burudani. Ilipofika saa 12 kamili, Shuma alifungua briefcase yake na kuanza kupanga vipande vidogo vidogo vya bunduki yake ya masafa marefu. Ni bunduki aina ya US Barrett M82, maalum kwa ajili ya wadunguaji wa bobevu. Alitakiwa kulenga target katika umbali wa mita 500. Yaani kutokea gorofa ambalo alikuwepo mpaka geti la studio ni mita 500. Baada ya kuiweka vizuri, alisogea dirishani na kupitisha mdomo wa bunduki. Yeye alikuwa amesimama, macho yalikuwa yako umbali wa mita 500 kwa kutumia lens ya bunduki. Muda huo Gwiva alikuwa akiitazama picha ya mwimbaji Robert Steven Alimwonea huruma sana kijana huyo. Umri wake na umri wa huyo kijana haukuwa umepishana naye sana. Akitazama alikuwa ameona nyota ya kijana ikielekea kuzimwa kwa kifo. Hakuwa amekula cha mtu wala kuiba cha mtu, lakini alitakiwa kufa. Alikumbuka tabasamu la kijana Robert Steven, namna jinsi alivyokuwa amefurahi siku ambayo alipokea ushindi wa shindano la vijana na uimbaji. Aliwakumbuka wahudhuriaji namna jinsi walivyokuwa wamefurahia mwimbaji huyo kushinda, wakiona nyota kubwa kwa kijana na wakitegemea makubwa kutoka kwake juu ya kuupaisha muziki wa injili nchini Tikali na Afrika nzima kwa ujumla. Afa na lekiulafa, ningemuua leo, ana bahati sana, kuna kazi muhimu sana ya bosi. Lafa gani tena huyo? Guiva kama ameuliza huku akiwa anachukua darubini na kusimama pembeni ya Shuma. Kupitia darubini hiyo aliweza kutazama kule ambapo Shuma alikuwa anatafuta. Unaona ile gari la rangi ya brown pale Range Rover ile? Yule bwega amewahi kunipita kwa dharau sana. Yaani nilikuwa barabarani akani overtake kama nimesimama. Kile kitendo kiliniumiza sana sana, nikasema siku nikimwona nitamuua. Bahati mbaya ni kwamba leo nimemuona, ila nina kazi nyingine. Nikikinukisha muda huu hapa nitaharibu kabisa mission nzima. Wacha tuite leo ni siku ya yeye kuendelea kuishi, lakini siku zake za kuishi zinahesabika kabisa yani. Shuma alielezea juu ya ugomvi wake na huyo dereva wa Range Rover rangi ya brown. Guiva alichekea kimoyomoyo, alimuona Shuma kama mtu aliyepoteza sehemu fulani ya akili yake. Kujihusisha na mauaji katika umri mdogo tena ya wazazi wake, kupelekwa gerezani kuishi na wauaji wakubwa, kisha kutoka huko na kuendelea na kazi ya kutoa roho za watu. Mambo hayo yote yalimuathiri sana Shuma mpaka kufikia wakati hakuona suluhu ya jambo lote zaidi ya kumua mtu, hata kama amemkwaza kwa jambo dogo kama hilo la mtu kumpita barabarani. Hebu angalia basi vizuri dogo mwenye shati jeupe pale la mikono mirefu na jinsi rangi ya blue akiwa na wenzake wawili, ndio mwenye Robert Steven. Shuma aliongea huku akiwa anavuta umakini wake vizuri. Alibana pumzi, alivuta target yake vizuri kwa lengo la kusababisha mauaji kwa Robert Steven. Ndio ni yeye, lakini hutoweza kumuua. Guiva aliongea kisha akawa ameachia ngumi zege ambayo ilitua vizuri shingoni mwa Shuma. Pigo lilikuwa lizito likamtuliza Shuma. Lilikata fahamu za Shuma kwa muda, alianguka chini na kukaa kitako. Bunduki lidakwa na kuwekwa pembeni, risasi zote zikatolewa kwenye bunduki na hata zile za akiba zote ziliwekwa mfuko wa suruali. Hakuwa na kamba za maana, ila hakutaka kumwacha Shuma hivi hivi. Alimfunga mikono nyuma kwa kutumia kamba za kiatu, kisha alitoka nje na kuondoka hotelini. Guiva hakutaka kuhusika katika kumuua mwimbaji Robert Steven. Pia hakutaka kuona kijana huyo akifa. Aliamua kufanya maamuzi ya kumsaidia kwa kumzimisha Shuma. Hakujali ni jambo gani litakalotokea huko mbeleni. Alichotaka kukifanya ilikuwa ni kujitenga na kitengo cha Scorpion, kwani kuendelea kuwa chini ya Madam Zuu ni utumwa tena ule ambao ulikuwa ni mbaya wa kuondoa maisha ya watu. Waliweza kubadili uimara wa mwili wake, lakini hawakuweza kubadili roho ya huruma ambayo ilikuwa moyoni mwake. Masaa mawili baadaye ndo muda ambao Shuma alizinduka kutoka katika hali ya kuzimia. Alihisi mwili wote unamuuma. Uchovu ulimjaa mpaka kwenye kope. Alinyanyuka na kujinyosha kidogo, simu yake mkononi ilipoanza kuita ndipo kumbukumbu zikamrejea vizuri. Alikumbuka ni jambo gani ambalo lilikuwa limewaleta hapo. Alikumbuka mpaka alipopigwa na kitu kizito shingoni kwa nyuma. Alitafuta koti lake la suti na kutoa simu kwenye mfuko wa koti. Mapigo ya moyo yalimwenda kasi baada ya kuona jina la mpigaji alikuwa ni kiongozi Madam Zuu. Hivyo Shuma, unaniona mimi ni mkeo sio? Na kupigia simu masaa mawili mfululizo hunipokelei, na huyo mjinga mwenzio Guiva ndo amezima kabisa simu. Sauti ya ukali iliyokuwa imejaa lawama ilisikika kutokea upande wa pili wa simu. Bosi, samahani sana, kuna tatizo limetokea. Tatizo gani? Hebu acha kuzunguka nyoka haraka sana. Madam Zuu akaendelea kufoka. Guiva ni msaliti, ameharibu misheni nzima. Alinipiga na kitu kizito kabla ya kumpiga risasi Robert Steven na amekimbia. Unasema? Ondoka hotelini hapo haraka sana, nenda ukaitafute hiyo mbuzi uniletee hapa nifanye ndafu. Elekea Metameta, naona nyumba yake imefunguliwa na namuona kwenye kamera za ulinzi hapa. Fanya haraka sana kumwahi kabla hajaondoka. Eda na vijana wengine wa kazi wanafuata huko haraka sana. Maagizo ya mkubwa ni amri. Shuma alifungua bunduki yake haraka sana na kuiweka kwenye briefcase, akashika mkongojo na kutoka nje. Alipofika getini, gari ambalo lilikuwa ameliita tayari ilikuwa limeshafika nje. Aliingia ndani na kumtaka dereva akimbize gari mwendo wa mpela mpela, uelekeo ikiwa ni mtaa wa Metameta kwenda kumdaka msaliti Guiva kabla hajakwenda mbali. Eda naye alitoka Scorpion House akiwa na vijana wengine 6 na kufanya idadi yao kuwa 7. Walikuwa na bunduki zenye uwezo mkubwa na risasi za kutosha.
Madam Zuu alikuwa mbele ya kioo cha kompyuta akilitazama moja kwa moja jumba la Gwiva. Alimuona namna jinsi Gwiva alivyokuwa akikusanya vitu vya muhimu ili kutoroka. Kwanza alihakikisha anachukua fedha zote alizokuwa nazo ndani, bila kabeba bastola mbili na akiba ya risasi, kisha akachukua visu vitatu. Gwiva, unafikiri utanikimbia kwenye hii nchi? Hakuna sehemu yote utaenda na nishindwe kukupata. Ni bora ujilete tu muda huu ili ni kunyoe manyoya yako hayo kwa wembe. Utaota mapele na utajikuna, lakini utakuwa salama kuliko kukimbia kisha nikukamate. Ni kuhakikishie nitaitafuna nyama yako mbichi mbichi, kenge wewe. Gwiva alisikia sauti ya Madam Zuu. Kitendo hiko kilimaanisha kwamba alikuwa anaonekanika. Alichokuwa anakifanya ni kupasua kamera zote za ulinzi. Madam Zuu hakuweza kumuona tena Gwiva, lakini sauti ilikuwa ikitoka kwenye yenye matusi mengi iliendelea kumfikia Gwiva. Madam Zuu alifanya hayo yote huku akiendelea kuwasisitiza vijana wake wawahi eneo la tukio. Gwiva baada ya kuchukua kila kitu aliingia kwenye gari. Kitendo cha kuwasha tu gari kilitoa signal kwa Madam Zuu, kwani gari hilo lilikuwa limefungwa GPS, hivyo popote atakapoelekea ataonekanika. Gari likafunguliwa kwa remote kisha gari likatolewa nje. Kufika nje alikutana na mvua ya risasi. Eda na vijana wake tayari walikuwa wameshafika eneo la tukio na kuanza kusababisha. Haikuwa kinyonge. Gwiva alianza kucheza na gari kitaalamu, alilizungusha mara tatu kisha akachomoka kwa kasi kuelekea magharibi. Magari mawili ya Eda na vijana wake nayo yaligeuzwa kwa kasi ile ile, mbio zikahamia barabarani huku akiendelea kushambulia. Madam Zuu alitoa taarifa kwa IGP na kumpa maagizo kwamba awaagize askari wake waingie barabarani kuhakikisha gari alilokuwemo Gwiva haliendi mbali na Gwiva mwenyewe anakamatwa. Simu upepo zililindima kila mahali. Askari wa doria walipewa maagizo na kulisaka gari hilo G-Wagon. Askari waliingia kazini wakijua kwamba wanaitenda kazi ya taifa lao tukufu, kumbe ilikuwa ni kazi ya watu wachache. Alitakiwa kukamatwa, hakustahili kukamatwa, na ambao walipaswa kukamatwa ndio walikuwa wanaonekanika kuwa hawana makosa. Uongo na ukweli ulikuwa mbingu na ardhi, mtifuano ulikuwa barabarani. Wazo jingine likawa limemjia Madam Zuu lilikuwa ni wazo la kuendesha gari la Gwiva. Madam Zuu alikuwa ni mbobevu wa mambo ya teknolojia, hivyo kazi hiyo kwake ilikuwa ni nyepesi kama kunywa mtoli wenye nyama nyingi laini. Alilisogeza gari hilo kwenye mfumo wa kuliingilia. Kwanza alianza kwa kuligongesha kwenye vikwazo vidogo vidogo ambavyo vingesababisha gari ajali ambayo sio kubwa yenye kuleta madhara makubwa kwa Gwiva ambaye alikuwa akimuhitaji kwa nguvu zote. Gwiva alipogundua gari hilo hawezi kuliendesha tena na kilichokuwa mbele yake ilikuwa ni kifo, kwani alikuwa juu ya daraja kubwa na mbele kulikuwa na gari kubwa likija upande wake na breki haikuwa ikishika tena. Aliamua kupiga risasi nyingi sana kwenye kitasa. Alipiga buti kama anapiga kiki, mlango ulijiachia wenyewe. Mwanaume alijitosa na kuruka nje, ingali gari lilikuwa lipo kwenye mwendo. Alijishika kwenye machuma daraja hiyo, hivyo ilikuwa ni pona pona yake kutumbukia kwenye mto. Alijirusha juu ya daraja, gari likashindwa kuutambua mfumo ambao alikuwa anautumia Madam Zuu, hivyo ilihitaji mtu kuweza kuliendesha manyo, na Gwiva hakuwepo ndani ya gari. Dereva lori alichagua kuligonga gari hilo kuliko gari jingine aina ya basi ambalo lilikuwa na abiria wengi sana. Dereva lori aliona ni heri vifo vichache kuliko vifo vingi, hivyo alilipeleka moja kwa moja. Kishindo kikubwa kilisikika baada ya magari hayo mawili kukutana uso kwa uso. Upande wa juu wa daraja walikuwa wametanda askari polisi kwa magari na baadhi ya askari walikuwa wameanza kusogea taratibu, na upande wa chini alikuwepo Eda na vijana wake, huku Shuma akiendelea kufura kwa hasira, nao walikuwa wakisogea zaidi. Gwiva aliwekwa mtukati akiwa ni mwenye mawazo ajipeleke kwa askari polisi waliokuwa wengi kwa idadi au ajirudishe kwa Eda na Shuma ambao wao walikuwa wachache kwa idadi lakini wenye uwezo mkubwa sana kimapigano. Gwiva aliwaza zaidi, likawa limemjia wazo jingine na au achukue maamuzi magumu ya kujirusha chini mtoni ambapo angepasuka pasuka vipande baada ya kujibamiza bamiza kwenye mawe ya mto. Pia hakujua mtoni kuna hatari gani nyingine mbali na ile ya mawe na kutokujua kina sahihi cha maji. Mtihani mzito alikuwa nao Gwiva. Maamuzi ambayo aliyachukua ni kujitupa mtoni. Alijiuza hewani sarakasi tatu ili kupunguza umbali mrefu wa kuelekea chini. Mwili ulikosa udhibiti baada ya kupigwa risasi ambayo ilikita sehemu ya mgongoni. Alikwenda hovyo hovyo mpaka chini ya maji. Polisi na upande wa kina Eda wote walishuka chini, waliutafuta mwili wa Gwiva kwani waliamini atakuwa amepasuka vipande vipande, lakini mwili haukuonekanika. Doria ya kumtafuta Gwiva ikaendelea kwa kasi, na kwa wakati wa Gwiva hakuwa na kinga yoyote ile kutoka kwa Madam Zuu. Gwiva alitambuliwa na jeshi la polisi kama mtekaji aliyehusika kumteka mkuu wa wilaya Mzee Innocent kisha kumuua na kuutupa mwili wake ufukweni. Doria ikaendelea kwa muda wa wiki moja kupekua mtoni na maeneo ya jirani, lakini hawakufanikiwa kuona mwili wake. Doria ya mtoni ilikwisha baada ya kufika mahali ambapo mto ulitanuka zaidi na eneo hilo lilikuwa na mamba wengi sana. Hivyo ripoti ya polisi ilibainisha uwepo wa eneo hilo ambalo lilikuwa pembezoni kabisa mwa mji. Uwepo wa mamba katika eneo hilo ulimaanisha kwamba huenda Gwiva alitafunwa na mamba. Faili lake lilifungwa hapo mpaka pale siku atakayoonekana upya. Faili litafunguliwa na yeye kukamatwa, ikiwezekanika kufikishwa mbele ya mahakama ili kujibu mashtaka ya mauaji ya Mzee Innocent ambayo alihusika kuyafanya. Ebana. Tanja. Simulizi yetu inahamia ndani ya kitongoji cha Tanja. Hiki ni kitongoji kinachopatikana magharibi mwa jiji la Dalaba. Kiliitwa hivyo kutokana na uwepo wa kiwanda cha Tanja, kiwanda maarufu cha kuzalisha sigara na pombe kali. Licha ya uwepo wa kiwanda hiko ambacho asilimia 80 ya wafanyakazi wake walitokana na kitongoji hiko pekee, bado maisha ya watu hayakukombolewa kiuchumi. Vijumba vidogo vidogo vya udongo na miti ambavyo vilikuwa vimeezekwa kwa bati chakavu. Pia jambo jingine ambalo lilikuwa sifa nyingine ya muonekano wa mtaa huo ni moshi mzito na maji machafu ambayo yalikuwa yakitiririshwa kutoka kwenye kiwanda hiko. Licha ya uchafuzi huo mkubwa wa mazingira, kiwanda hiko hakikuwahi kabisa kufungiwa hata mara moja. Nani ambaye angekifungia kiwanda hiko ambacho wamiliki wake walikuwa wakichangia pato kubwa la taifa kwa kulipa kodi, pia walikuwa wanatoa marupurupu kwa viongozi serikalini? Kiwanda hiko kilifanya chochote kile pasipo kuguswa na yeyote, kwani hakikuwa kikipokea wakaguzi hata mara moja. Nani ambaye hajipendi aende kiwanda cha Tanja kukagua? Kwani angepigwa rungu la utosi kwa kufukuzwa kazi mara moja. Watu wa mtaa huo walikuwa wakipata pesa, sehemu kubwa ya mapato yao walinunua pombe na sigara ambazo zilikuwa zikitengenezwa ndani ya kiwanda hiko. Ni kama pesa ambayo wamiliki wa kiwanda walitumia kuwalipa watu haikuwa ikienda popote pale. Watu wa Tanja, wakubwa kwa wadogo, walikuwa ni walevi wa kupindukia. Majira ya saa 4 usiku, mwanaume mmoja ambaye umri wake ulionyesha kusogea kilomita nyingi, akiwa amevalia koti la leza ambalo lilikuwa limeanza kunyofoka kutokana na kupigwa na jua kali, kichwani akivalia kofia ya kwenda mbele. Huyu mzee aliitwa Anko Sugo. Muda huo alikuwa anatoka nje ya makazi ya kitongoji, uelekeo ikiwa ni njia ya mtoni. Safari yake haikuwa ikiishia hapo, bali ingevuka mto kuelekea kwenye msitu ambao ulikuwa unatenganisha kitongoji hiko na jiji la Labe. Safari ya kuelekea msituni huko ilikuwa ni kwa lengo la kwenda kutafuta dawa ya tumbo ambalo lilikuwa likimsumbua siku nzima. Anko Sugo hakuwa anatumia dawa yoyote ya hospitali, alijua mitishamba mingi ambayo ingemsaidia kumponya maradhi yake. Kabla ya kufika msituni, kwanza alikuwa na kawaida ya kupitia mtoni kujitakasa ili kuingia msituni aweze kupata dawa stahiki. Alipofika pembezoni mwa mto, aliziondoa nguo zake mwilini kisha akawa amesogea karibu na mto kwa lengo la kuoga. Pembeni ya mto upande wa pili aliona kitu kirefu kikiwa kimetulia hapo kutokana na giza hilo. Alihisi huenda ni mamba amesogea katika mto wao. Haraka sana karudi. Alipoziacha nguo zake akachukua tochi na kumulika. Alichokiona kilimshangaza. Hakuwa mamba bali alikuwa ni mtu. Swala la kuoga liliishia hapo. Alivaa nguo zake haraka na kumfuata mtu huyo. Alivyomgusa upande wa kushoto, mapigo ya moyo yalisikika, lakini mtu alikuwa amezimia. Anko Sugo aliamua kuchukua jukumu la kumkandamiza tumboni. Alifanya hivyo, mtu huyo alikuwa akitoa maji ambayo alikuwa ameanywa. Alifanya hivyo baada ya kuona kiasi kikubwa cha maji amekitoa mwilini mwa mtu huyo. Alimbeba mgongoni na kurudi naye mpaka nyumbani kwake. Kwa kuwa Anko Sugo alikuwa ni mtaalamu wa mitishamba, hivyo alimtibia mtu huyo na kumuondolea risasi ambayo ilitua upande wa mgongo. Mtu huyo si mwingine bali ni Gwiva. Baada ya kuanguka mtoni, maji yalimsomba mpaka karibu na kitongoji cha Tanja, mahali ambapo Anko Sugo alimuokoa. Baada ya kupona, Anko Sugo alitaka kujua kijana huyo ni nani na wapi ametokea. Gwiva alijitambulisha kwamba majina yake ni Coleman na ni mkazi wa Dalaba, na kilichomsibu kwamba alikuwa ni mfanyabiashara akishirikiana na wenzake kufanya biashara ya madini. Katikati ya biashara ndipo rafiki yake mmoja aliamua kumgeuka na kumpiga risasi karibu na daraja. Risasi hiyo ndiyo ambayo ilimwangusha mpaka kwenye maji ya mto. Anko Sugo alikubali historia hiyo ya Gwiva ambaye alidanganya na kuficha mambo halisi ambayo yalimkumba huko. Pia hakuthubutu kusema kwamba anatafutwa na polisi. Alifanya hivyo kuhofia kwamba mzee huyo atamchomesha kwa askari polisi na kujikuta akiwa anakamatwa tena na kundi la Scorpion ambapo wangemtesa mpaka kumuua.
Gwiva aliomba makazi hapo akidai kwamba endapo atarudi mjini rafiki yake yule ambaye atafanya kila namna muue. Anko Sugu kwa kuwa alikuwa akiishi peke yake aliamua kumpokea Gwiva nyumbani kwake, na huo ndio ulikuwa mwanzo wa Gwiva kuishi ndani ya kitongoji cha Tanja. Baada ya miezi miwili, kwa kuwa kijana hakuwa na kazi ya maana, hivyo Anko Sugu aliamua kumtafutia kazi Gwiva, na kazi ilikuwa ni ndani ya kiwanda. Kwa kuwa Anko Sugu alifahamiana na watu wengi ndani ya kiwanda hiko, hivyo ilikuwa ni rahisi sana kwa Gwiva kupata kazi. Miaka 4 ilikatika, Gwiva akaendelea kufanya kazi mahali hapo. Katika kipindi hicho chote hakuwahi kabisa kuona dalili wala kusikia akitafutwa. Ni kama kitengo cha Scorpion waliamini mtu huyo tayari amekwisha fariki, hakuna haja ya kumtafuta. Na jambo jingine, mahali alipokuwa amejificha ilikuwa ni ngumu sana kuwaza kumtafuta huko. Basi bwana, saa 12 asubuhi jogoo aliwika kuwaamsha wafanyakazi wa. Hakuwa jogoo pekee bali kengele iligongwa ndani ya kiwanda. Ilikuwa ni kawaida ya mlinzi wa kiwanda ifikapo saa 12 kamili asubuhi kugonga kengele hiyo kubwa ambayo mlio wake ulikuwa unasikika sehemu yote ya kitongoji. Mlinzi aliwaamsha wafanyakazi wawahi kazini. Gwiva alizinduka kutoka usingizini. Alikuwa ni mwenye jasho jingi sana mwilini na alikuwa yupo mwenye kuhema sana. Ndoto mbaya ambayo aliiota ndio ambayo ilimfanya kutweta namna hiyo. Alijinyosha kidogo mwili wake kwa push up 300 ambazo alizipiga kwa dakika 10 pekee. Ni muda mrefu hakuwa amepigana, lakini hakuacha kuweka mwili wake sawa, kwani kuto kufanya hivyo ilimsababishia maumivu. Alipomaliza alitoka nje na kusafisha kinywa chake na meno na kuosha uso wake, kisha akaelekea kugonga mlango wa chumba cha Anko Sugu. Ingia tu anko, hakuna shida. Anko unalala sana, kwani usiku ulitembelewa na shangazi nini? Gwiva aliongea kwa matani huku akiwa anaingia naye. Hapana anko, najiona leo nimeamka na maumivu ya kichwa kidogo, yani hata huko kiwandani sitaweza kabisa kwenda. Sio mbaya, kazi na umri unaweza kupumzika, wacha vijana tukachakalike huko. Sawa sawa. Jitahidi basi kutafuta pesa nyingi zaidi ili ukifikia umri kama wangu huu hapa, uwe unacheza na wajukuu vibarazani huku ukiwa na uhakika wa kula, kunywa, na hata ukilazwa hospitali kwa miezi 3 bado ukitoka utakuwa na uhakika wa kula. Mimi nikiwa na umri wako huo niliishi kwa kuitazama leo na kuifurahia. Sikuweka akiba ya chochote kile, na ndio maana mpaka leo hii bado nachakalika na kazi za viwandani. Riziki ni majaliwa anko. Unaweza ukatajilika hata katika umri wako huo. Mafanikio hayana umri maalum. Muhimu ni kuto kuacha kuota, pia kuto kata tamaa katika kile ambacho unachokuwa unakiamini kitakutoa. Ngoja tuone, nisikupinge anko, acha niendelee kuwa na ndoto hiyo, labda siku moja nitakuwa nikitembea barabarani nikaokota jiwe la thamani nikauza nikatajirika. Waliongea kwa wanafurahia maongezi yao ambayo yaliegemea juu ya mafanikio. Kabisa anko, malaika wa kheri na mafanikio hawawezi kabisa kukosekana kwenye maisha yetu. Tuendelee tu kuishi katika kuamini kwamba mambo yatakuja tu. Sema nini anko? Kuna jambo linanitatiza sana anko. Gwiva aliongea na kubadili mada ya awali. Jambo gani lo anko? Kuna ndoto moja waga inajirudia rudia mara nyingi sana kichwani mwangu. Ndoto ambayo naiota ni kuhusu ile siku ambayo nilikimbizwa na watu wakitaka kuniua na mwisho kupigwa risasi nikadondokea kwenye maji. Ni ndoto haijawahi kabisa kuniacha hata mara moja. Nimekuwa nikiota mara kwa mara. Pole sana anko. Kuota ndoto ambayo inajirudia rudia tena katika eneo moja la ndoto inaweza kuwa na maana mbili ambazo mimi nazifahamu. Jambo la kwanza, tukio kama hilo linaweza kujirudia siku za mbeleni, kwamba ndoto inakupa tahadhari ya kujiandaa mapema na mazingira kama hayo. Na jambo la pili ni kwamba katika tukio la nyuma kuna deni ambalo ulipaswa kulimaliza na wewe hukuwa umelimaliza, na ndio maana linakuja kwenye ndoto kuja kukudai. Deni? Mbona mimi sikupotea na deni lolote lile anko? Yani hayupo anayenidai. Deni ambalo nalisemea hapa ni kwamba wewe na rafiki yako yule hamkuwa mmemalizana vizuri, na ndio maana ndoto inakusumbua. Ila usijali sana anko wangu. Ukiota tena itakubidi nikutafutie mitishamba fulani hivi ya kukupoza kwa sasa. Tulia tu, usije punguza nguvu ya kutenda kazi leo. Unaweza kuwahi huko kiwandani, ila jitahidi sana usisahau kunibebea bia mbili angalau zije kunitibu maumivu ya kichwa. Anko Sugu alimtoa wasiwasi kijana. Sawa sawa anko, kwa heri basi, ushinde salama. Gwiva aliaga na kuondoka. Kichwani kwake alikuwa na maana mbili juu ya ndoto ambayo alikuwa ameiota, kwamba jambo kama hilo huenda litajitokeza mbeleni au kuna deni ambalo aliacha nyakati za nyuma, na deni hilo ndilo ambalo linadai mpaka kwenye ndoto. Alivaa overall ya rangi ya kijani, sare maalum ambayo walitumia kiwandani. Alivaa na mabuti ya kupachika miguu, kisha pia hakusahau kubeba barakoa, kinga ya usalama. Alivyotoka nje alimsalimia mama muuza miogo.
Marhaba mwanangu, chukua hii miogo ule njiani upoze njaa kidogo. Mama huyo ambaye walizoea kumuita Mama Choma kutokana na kazi aliyokuwa akifanya ya kuchoma mihogo, vitumbua, chapati kila ifikapo asubuhi na mapema. Wanunuzi wake walikuwa ni wafanyakazi wa kiwanda cha Tanja. Asante mama, ila siko vizuri kiuchumi, nitakuungisha hata kesho tu mamangu. We mtoto, nani kakwambia kwamba unilipe? Mimi nimekupa bure tu kama kijana wangu. Upoze njaa, kwa hiyo sogea uchukue. Mama Choma alikazia kile alichokuwa amekisema awali. Mama huyo alikuwa na moyo wa huruma na upendo sana kwa watu mbalimbali pale mtaani. Asante mama, japo sikupaswa kuchukua bure, kwani kufanya hivyo ni kukulalia wewe mama. Mimi nilijifunza jambo moja katika maisha yangu. Biashara inayofanywa na mtu wa karibu yako au mtu mnayefahamiana sio mahali pa kwenda kumlalia kwa kuomba kupunguziwa bei au kuchukua bure, kwani kufanya hivyo ni kusababisha biashara yake ifunge. Nini mtu anatakiwa kufanya ikiwezekanika ni kulipa bei ya juu zaidi ya kiwanda. Nini mtu anatakiwa kufanya ikiwezekanika ni kulipa bei ya juu zaidi ya kawaida ili kuinyanyua zaidi biashara ya mtu huyo. Huo ndio upendo na faida ya kujuana na sio kudidimizana. Una maneno wewe, hebu wahi bwana kiwandani, ni saa 1 kasoro 10 sasa hivi. Sawa mama, uwe na siku njema. Gwiva aliaga na kuondoka zake. Alitoka kwa kukimbia kuwahi kiwandani, kwani geti la kiwanda hufunguliwa kwa dakika 25 tu, yani saa 12:50 mpaka saa 1:10. Baada ya hapo hakuna mtu atakayeruhusiwa kuingia wala kutoka nje ya kiwanda hiko. Saa 1:05 Gwiva alikuwa nje ya geti hilo, alikaguliwa kisha kama ameruhusiwa kuingia ndani. Kazi za ndani ya kiwanda zikaendelea, hakuna ambaye alikuwa anaruhusiwa kusimama wala kutumia simu wakati wa kazi. Wafanyakazi wote walikuwa wanatakiwa kushughulika kweli kweli bila kupumzika, ili jioni wawe wamefanya uzalishaji wa kutosha na walipwe malipo stahiki. Ilipofika 7 kamili mchana ulikuwa ni muda wa kupumzika, na katika muda huo ulikuwa ni wasaa wa kupata chakula kwa lisali moja pekee. Wafanyakazi wote walipanga mstari ili kupewa chakula ambacho kiliandaliwa na kiwanda. We mzee, posho yako ya baadaye nitachukua mimi. Kwa nini nikupe wewe? Umesikia mimi sina matumizi nayo. We mzee mjinga nini? Unamjibu nani hivyo? Na kujibu wewe kwani vipi? Majibizano ya maneno kati ya mzee mmoja mwembamba na jamaa mmoja hivi mwenye mwili. Aliyekuwa nyuma mzee huyo jamaa alikuwa anaitwa Kizoba. Alikuwa ni mkorofi haswa. Mara kwa mara alikuwa na tabia ya kuchukua kwa nguvu fedha kutoka kwa wafanyakazi wengine pale wanapokuwa wamelipwa fedha ya ujira wa siku. Ngoja nikupe kilema cha milele ukajifie mbele kwa mbele. Kizoba aliongea kwa kana tikisa heleni yake sikioni. Aliingiza mkono mfukoni mwa ovaroli na kutoa kipande kikubwa sana cha chupa. Alikikamata vizuri akamshika mzee bega kama anamshtua hivi. Mzee aligeuka nyuma kutazamana na Kizoba hapo hapo. Kizoba karudisha mkono wake kwa nguvu nyuma, lengo ni kutafuta uzito wa mkono ili akiupeleka tumboni mwa mzee huyo uende moja kwa moja. Lengo la Kizoba halikufanikiwa, kwani kila alipokuwa anajitahidi kutikisa mkono wake haukusogea kwenda mbele. Akarudisha nyuma kifuti cha mkono wa kushoto, nao mkono haukufika ulipokuwa umekusudiwa, ulikamatwa vilivyo. Aliyekuwa nyuma ya Kizoba akifanya hayo alikuwa ni Gwiva. Hakutaka kuiona damu ya mzee asiyekuwa na hatia ikimwagika mahali hapo pasipo kuingilia na kutoa msaada wa haraka. Kizoba alibanwa haswa, kila alipojitahidi kufurukuta hakuweza kabisa. Kisha akasukuma kwa nguvu na kuangukia pembeni ya mstari. Alijikusanya na kuja kwa nguvu kama faru aliyejeruhiwa, hivyo alitaka kulipa kisasi cha haraka sana. Alikuja na kurusha ngumi ambayo ilikusanywa hewani, mkono ulizungushwa kuepusha mkono kuvunjwa. Kizoba alizunguka, alivyogeuka Gwiva alimchapa teke la matako na kwenda kuangukia pipa la maji machafu. Kila mtu alicheka kwa kitendo hiko. Watu wengi walichoshwa na tabia za Kizoba, hivyo kutokea mtu wa kumfunza adabu ilikuwa ni fahari sana kwao. Kupoza machungu yao kwa siku walizokuwa wamepokonywa ujira wao wa siku. Kizoba aliona mziki huo hauwezi, ni heri kutulia. Alinyongea na kurudi kupanga mstari kwa kukaa mwisho kabisa. Hakutaka kufezeshwa zaidi, chakula kililiwa, na alipokuwa amekaribia muda wa kutoka nje, Gwiva alichomoa chupa mbili za pombe, alizifunga vizuri kwenye nylon na kwenda kuzitumbukiza kwenye mtaro wa maji machafu. Walipo pesa zao ambazo zilikuwa ni senya 10,000 kwa kila mtu. Gwiva alikuwa ni wa kwanza kutoka nje na kukimbilia nyuma ya jengo la kawaida. Baada ya hatua kadhaa alichuchumaa na kuingiza mkono kwenye mtaro huo. Aliutoa mfuko wenye chupa hizo. Mfuko ulikuwa umenasa kwenye wavu uliokuwa umetekwa kwenye huo mtaro. Alifurahia kwani alikuwa na chupa ambazo atampelekea Anko Sugo. Mara alisikia bega lake lilikuwa linaguswa.
Tulia hivyo hivyo bila kutikisika. Hayaweka huo mfuko pembeni taratibu, kisha piga magoti na ugeuke. Gwiva alifuatisha maneno hayo na kuweka chupa pembeni. Alipiga magoti na kugeuka. Alitazamana na bunduki iliyokuwa iko mkononi mwa mlinzi mmoja wa kiwanda. Kumbe kila siku nalaumiwa walinzi hatufanyi kazi ya ulinzi vizuri. Kumbe ninyi mnaiba na kutorosha vitu kwa njia ya mtaro wa maji machafu. Afanale kidogo lazima ufungwe. Mlinzi alimchimba biti. Atulia bro, mambo madogo haya. Hii ni hasara ndogo kati ya faida kubwa tunayomuingizia mmiliki wa kiwanda kila siku. Hebu fanya kama vile unafumba macho na uniache niende zangu. Yaani nikuachie kirahisi rahisi tu. Labda uache chupa na mimi nikuachie uende. Hiyo ndio itakuwa ni pona pona yako. Asio kivu afande. Hizi na mahesabu yake makali sana. Kwanza kuzipata hapa nilikuwa nimebeti pakubwa sana. Huenda zingepelekwa na maji huko. Sasa kama nimezipata ndo ujue kwamba ni zina bahati na mimi. Sasa ukiondoka nazo wewe itakuwa sio kweli. Hebu tufanye jambo moja hapa. Posho yangu ya kesho yote utaikamata wewe afande. Uhakika sasa au unanipanga tu hapa? Ndio, kesho tukilipwa tu wewe ni dake tu pale getini mimi nakupa chako. Poa poa, wewe chimbia upande wa hapa sasa. Achana kabisa na njia ulikuwa unataka kupita hiyo. Utadakwa na wengine kuna mwisho tutaharibu mpango wetu wa kesho. Hapo hapo afande. Gwiva alifurahi baada ya kufanikiwa kumuingiza afande kwenye maneno yake na afande akajaa. Ndio ile kwamba afande nilegezee kamba ili nipate kukupanga afande. Gwiva alipita kule kwa maelekezo na afande na kweli hakukutana na mlinzi yoyote yule wa kiwanda. Kaka, hebu simama mara moja. Gwiva alisikia kiito kutokea nyuma, jambo ambalo limfanya asimame kuitikia wito huo. Aliyemuita alimkaribia. Ah kaka, inakuwaje? Gwiva akasalimiana kwa bashasha kwelikweli baada ya kujua kwamba aliyemuita wanafahamiana. Kama kawa vipi kwako bro? Afresh sema sijakuona leo kazini aise, vipi kulikoni? Shemeji yako alidakwa na uchungu wa kujifungua ndo nikamwasha hospitalini alfajiri, ndo maana nimeshindwa kabisa kufika kazini leo. Hongera sana kaka kwa kuitwa baba. Vipi sasa shemeji? Yupo nyumbani nikamwone na kumpa hongera zake. Shemeji yako kwa sasa hivi hayupo, yuko nyumbani kwao na si kitongoji hiki. Ila salamu zako za pongezi nitazifikisha tu nikiongea naye. Hiyo ni nzuri sana ise. Na hivi mtoto ni jinsia gani? Ni dume simba mdogo. Hongera sana kaka. Huyo akifikisha miaka 5 tu nitakuwa namfuata hapo tukawinde wa chumba. Unataka kumfundisha kijana wangu tabia mbaya mapema hivyo? Anatendeka mkubwa. Ngoja basi niwe nyumbani basi, maana nimekuwa na mizunguko mingi sana, muda unazidi kwenda tu. Sasa kaka, ila nina shida kidogo ndugu yangu. Si unajua tena sijaingia kazini leo na kiakiba changu chote nilichokuwa nacho nimekitoa huko hospitalini. Yaani sina chochote kile mfukoni. Sasa ikiwezekana nifanye namna basi na mimi niguse guse chote kinywaji aise. Sasa nina senya 10,000 tu hapa ambayo nimelipa huko. Hebu fanya nikupe hii hapa ukatumia, kisha kinachobaki utaniletea pale nyumbani ila sisi pia tuweze kula usiku. Gwiva aliongea kwa kana mkabidhi pesa hiyo kijana huyo waliokuwa wanafahamiana kwa muda mrefu sana, akimtambua kwa jina la Sadoki. Poa, shukrani sana sasa kwa wema wako. Sadoki akashukuru huku sasa akiwa anampa mkono Gwiva. Waligonganisha mabega na Gwiva akaondoka zake. Hatua chache kabla ya kufikia nyumba yao alisikia kelele nyingi zikitokea kwenye nyumba aliyokuwa akiishi Mama Choma. Mama ananiua, msaada jamani, msaada jamani. Gwiva aliamua kupotezea huo ukelele kutokana na mtaa huo watu wake wengi waga ni walevi. Mara nyingi kusikia vilio vya watu wakipigana ilikuwa ni jambo la kawaida sana, na hata kuna muda unaweza kuvamia nyumba za watu na kukuta watu wako kitandani wanazisumbua chaga kwa raha zao zenye mitindo tofauti tofauti. Lakini alivyozidi kufikiria kupotezea kelele hizo ndivyo ambavyo sauti ya Mama Choma ilikuwa inazidi kupungua. Haraka sana alikimbia na kuingia ndani ya kijumba cha Mama Choma pasipo hodi. Alikuta Mama Choma amebananishwa ukutani na mwanaume mmoja huku akiwa anabakwa. Gwiva hakujiuliza mara mbili mbili, hali ilionyesha Mama Choma alikuwa karibu kugusa mstari wa kifo, kwani jicho alikuwa amelitoa hasa kwa namna jinsi alivyokuwa amekabwa. Gwiva alikamata flampeni na kuirusha kwa nguvu sana. Flampeni ilikwenda kutua kwenye paji la uso la yule jamaa. Alikuwa ni mrefu kidogo kuliko Mama Choma. Uzito wa flampeni ulimpa mawenge. Nyota nyota alizokuwa akiziona zilipokwisha, kiburi cha jamaa ndicho kilimfanya kumsukumiza kwa nguvu Mama Choma pembeni na kuangukia masufuria. Jamaa aliamini Mama Choma ni kipolo cha kuliwa baadaye, ashughulike kwanza na huyu aliyeleta shobo. Kavamia sherehe sio musu. Jamaa alikuja kwa kasi na kurusha teke akilenga tumbo la Gwiva. Mwanaume alinepa kidogo kwa hatua moja kabla jamaa hajatua chini. Alisindikizwa na teke zito lilikuwa limetoa kwenye mgongo na kumtupa mpaka ukutani akaanguka chini.
Gwiva alimwahi akampiga ngumi tatu nzito za mfululizo zilizotoa kifuani mwa jamaa. Ngumi zilipunguza kasi ya moyo kudunda. Gwiva alipoiona tatu eneo la shingo ya jamaa, ilikuwa ni tatu ya mdudu nge, yani scorpion. Tatu hii ilimkumbusha zamani kidogo. Alitambua kwamba jamaa alikuwa akitokea kwenye kitengo ambacho alikuwa yeye miaka 4 iliyopita, kitengo cha kutoa adhabu ndani ya dini ya waabudu shetani ya Wiza. Niambie kwa nimekuja kumuua huyu mama. Ukinijibu na kuachia uhai wako. Gwiva alimuuliza swali jamaa. Jamaa alikuwa katika maumivu makali ya kifua na kukosa pumzi huku damu ikimchuruzika mdomoni mwake. Alijibu kwa tabu sana. Mtoto wake ni muumini wa Wiza. Kashindwa kumtoa kafara mamake. Mimi nimetumwa kuja kumtoa kafara. Aisee. Gwiva alishindwa kuitekeleza ahadi ya kumwacha hai huyo jamaa. Licha ya kusema ukweli kwamba mtoto wa Mama Choma alijiunga na dini ya waabudu shetani ya Wiza, ulipofika wakati wa kutoa kafara mtoto wa Mama Choma alishindwa kutoa kafara kwa wakati, ndipo nge huyo alitumwa kuja kumng'ata. Gwiva alimpiga ngumi makata. Hii ilikuwa ni ngumi ya kutenganisha mwili na roho. Ilitua vyema eneo la moyo wa jamaa. Jamaa kuchukua hata sekunde alikata moto hapo hapo. Mama Choma alikuwa akihema vizuri na alimtizama kijana aliyempatia msaada. Tutafanyaje sasa mwanangu na huo mwili? Mama Choma aliuliza huku akiwa anatetemeka. Hakujua ni wapi watakapohifadhi huo mwili pasipogundulika. Shh, Gwiva akamtuliza kisha kama kimbilia kwenye kijumba alichokuwa akiishi na Uncle Sugo. Anko Sugo. Gwiva aliita mara mbili huku akiwa anagonga mlango wa chumba cha Anko Sugo, bado hakujibiwa. Alijua kwamba anko hakuwepo ndani kwa wakati huo, hivyo akarudi haraka haraka kwenye nyumba ya Machoma. Alibeba mwili wa jamaa mgongoni na kutoka nao nje. Alitazama kama kuna mtu alikuwa amemuona. Hakuwa na mtu anayemuona na eneo lote lilikuwa na giza kutokana na kukosekana kwa umeme. Wakati huo aliingia na huo mwili mpaka kwenye kijumba chao. Alizunguka upande wa uani, huko kulikuwa na uzio wa makuti. Aliubwaga mwili wa jamaa. Alichukua jembe na sururu, vifaa maalum vya kuchimba. Alichimba futi 3 za haraka haraka kisha akafukia mwili huo. Alijitahidi kusawazisha vizuri mahali hapo ili kuondoa dalili za kufukiwa kwa kitu. Bado hujafukia vizuri, mvua ikinyesha hapo patatitia na kusababisha siri yako ijulikane mapema. Sauti ilisikika nyuma ya Gwiva. Aliyeongea alikuwa ni Uncle Sugo akiwa kasimama wima akimtizama. Kila kitu kilikuwa wazi kwamba Uncle Sugo alijua kile alichokifanya Gwiva. Aisee, patamu hapo. Uncle, kumbe uko hapa. Gwiva aliongea kwa kubabaika. Ndio, nipo hapa muda mrefu. Ngoja nikusaidie kuificha siri yako. Uncle Sugo aliongea na kuanza kusogeza vipande vya mawe na kuviweka juu ya udongo mahali pale alipofukiwa mtu. Hakuishia hapo, akamwagia mchanga juu yake, cement ikachanganywa na mchanga kisha ilipigwa sakafu mahali hapo. Wakiwa hapo karibu kumaliza, ndipo Uncle Sugo alimuuliza swali jingine. Wewe ni nani na kwa nini una waua ndugu zako? Swali tata lilitoka kinywani mwa Uncle Sugo. Anko, unataka kunijua muda huu kweli? Inaweza kusababisha uniogope na kuvunja imani yako juu yangu. Kama nimekuona unamfikia mtu aliyemuua kwenye nyumba yangu na bado nikaamua kukusaidia kuficha siri yako, je, nitavunja imani kwa ulioniambia pekee? Mara nyingi watu huvunja imani kwa kile wanachokishuhudia. Leo hii mwanamke anaweza kuvunja imani yake kwako kwa kukufumania. Rafiki anaweza kuvunja imani yake kwako kwa kukushuhudia ukiwa umemtapeli kiasi kikubwa sana cha fedha. Na sio maneno pekee yasiyokuwa na uthibitisho. Wewe niambie wewe ni nani na kwa nini unaua ndugu zako? Sango, nitakueleza kila kitu. Nitangulize kwanza neno samahani. Naomba unisamehe kwa miaka yote 4 nimekuwa nikiishi hapa kwako na umekuwa ukiishi na mimi vizuri, lakini nilikuweka kwenye sanduku la uongo. Ukiamini kwenye maneno yangu kuhusu historia yangu ambayo niliitunga ili usinione ni mtu wa ajabu. Majina yangu kamili ni Kolumani Uiso. Nilisoma na kumaliza masomo yangu chuo cha Dalaba. Nikateseka sana mtaani kutafuta kazi. Bahati nzuri au mbaya, nilikutana na mama mmoja hivi wa kuitwa Madam Munda. Yeye akanipatia kazi. Kujua kazi ile haikuwa rasmi, kumbe ilikuwa na jana kunipeleka kwenye kazi nyingine. Nilipelekwa kambi ya siri pasipo kujua na kupewa mafunzo yote namna binadamu anaweza kuingia mazingira hatarishi na kufanya mauaji. Nilipomaliza mafunzo, niliunganishwa kwenye kikundi kimoja kinaitwa Scorpion. Hao ni nge wa kutoa adhabu kwa wakosefu ndani ya dini ya waabudu shetani inaitwa Wiza. Kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni kumkamata mkuu wa wilaya moja hivi.
Nikafanikisha hilo na wale watu walimuua yule mkuu wa wilaya. Mwili wake ulipatikanika baada ya siku mbili ukiwa umeuawa kwa kutenganisha kichwa na kiwiliwili. Kazi yangu ya pili ilikuwa ni kumuua mwimbaji mmoja ambaye aligoma kujiunga na management fulani hivi. Yule mmiliki wa management ile alikuwa ni miongoni mwa waabudu shetani. Hivyo amri ikatolewa yule mwimbaji auawe. Kazi iliniangukia mikononi mwetu, mimi na jamaa mmoja hivi ambaye tulikuwa naye kule. Kabla ya kutekeleza hilo niliamua kumzimisha yule mwenzangu na mimi nikatoroka. Sikuenda mbali sana na wale watu, maana mkono mkubwa wa chuma walikuwa wanashirikiana na polisi kuniwinda, na mwisho wangu ulikuwa ni kwenye daraja kubwa ambapo nilikuwa sina njia nyingine zaidi ya kujitupa mtoni. Sikuhitaji kuuliwa na wale watu, ni bora mwili wangu uuawe na viumbe vya majini. Kwa msaada wa Mungu sikuliwa na chochote kile. Yale maji yakanisafirisha mpaka huko ulipokuwa umeniokota mimi. Hayo ndio maneno ya kweli kuhusu historia ya maisha yangu. Kwa vizuri sana. Kwa hiyo ndoto ambayo umekuwa ukiota mara kwa mara inahusiana na mambo haya. Ndio, ni sahihi. Ndoto yangu imekuwa nikiota napambana vikali sana na watu wa kundi la Scorpion. Je, utakuwa tayari kupambana kuliangusha hilo kundi ili watu wengine kama Mama Choma wawe salama kwenye dunia yao? Kwa kuwa najua maana ya kuishi duniani. Hiyo maana niliona siku ambayo nilikuwa nipo karibu na kukatishwa uhai wangu. Nilitamani sana kuishi katika maana hiyo hiyo. Kuona watu wengine wakiwa wanauawa tena bila hatia yote ile. Naona ni heri nijitoe tu kuwapambania, sijui hata nitawasaidia wangapi, ila niache mchango wangu kwao. Kama na moyo wa kuwapambania watu, furaha yako ni kuona watu wengine wakiwa wanaishi salama hata kama utapoteza maisha. Hiyo ni ibada kubwa sana duniani. Na ulichokifanya leo kwa kuyaokoa maisha ya Mama Choma kimekandamiza mizizi ya imani yako kubwa sana ya kuitaka dunia salama kwa kila mmoja. Nataka nikupeleke kwa wenzako. Nikupeleke mahali ambapo utakuwa karibu kuifanya dunia kuwa salama. Akili yako kila dakika itakuwa inaweza kuondoa uovu duniani. Niko tayari kwenda huko. Maisha yenye maana duniani ni kuwasaidia watu wengine. Kama ulivyowahi kusema kwamba ikitokea ndoto unaiota mara kwa mara kuna deni haukuwa umelilipa, niko tayari kwenda kulipa hilo deni. Na mwanga utakapochomoza mbele ya tanuli, basi ndoto hizi mbaya zote zitakuwa zimekwisha. Kwa hivyo alikubali kwenda kuungana na waleta amani duniani, watu waliokuwa wanapambana na uovu uliokuwa ukifanywa na dini ya wiza dhidi ya binadamu. Hakuwajua ni akina nani kwa kuwa alimwamini sana Uncle Sugo, hivyo hakuona sababu ya kuwa na wasiwasi. Vizuri, ngoja nifanye mawasiliano kisha twende huko. Na mimi jamani, msiniache. Nataka kuwa mpigania haki, sina uhalali wa kuishi kama nchi yetu inazidi kuharibika. Vizazi vijavyo vitatushangaa sana kwamba tulikuwepo na hatukufanya jambo lolote la kuweza kuwasaidia wao. Tafadhali sana Uncle Sugo, naomba na mimi pia unichukue. Maneno kutoka kinywani mwa Sadoki yaliwashangaza kila mmoja. Kumbe wakati wao wakiwa wanasimuliana hayo, Sadoki alikuwa amefika kurudisha pesa iliyokuwa imebaki baada ya kutumia kiasi kwenye pesa aliyokuwa amepewa na Gwiva. Sadoki alikuwa amepiga magoti kwa akitiririsha machozi, alitamani naye pia kuungana na upande wa haki. Sadoki ndugu yangu, huo upande haunaga bima ya kuishi kwa muda mrefu. Ni swala la sekunde tu unapoteza maisha. Kwa nini usikae ukalea mtoto na mkeo? Gwiva alimsihi Sadoki aachane kabisa na huo mpango wa kutaka kujiunga na upande wa haki. Nisubiri waje waniue nikiwa nimekaa nyumbani kwangu, au niende vitani nikapambane kuchonga njia ya amani mpaka kwa vizazi vyangu vijavyo? Natamani tu ukate huo mnyororo wa damu unaoendeshwa na hiyo dini ya watu wabaya, ili mwanangu aweze kuwaona wajukuu zake. Anko, naomba usinikatae tafadhali. Sadoki akaendelea kuomba, uso wake ukionyesha kiu kubwa aliyokuwa nayo ya kuishi upande wa haki. Sawa Anko Sadoki, tutaondoka wote kuifanya nchi yetu kuwa salama, ni haki ya kila mmoja. Anko Sugo alikubali kumjumuisha Sadoki kwenye hiyo safari. Yeye alitoka na kuingia chumbani kwake. Sadoki na Gwiva wakaendelea na kazi ya kusakafia eneo la uwani walipokuwa wamemaliza. Anko Sugo naye alitoka akiwa amejiandaa kwa safari. Tuondokeni hapa, watatuchukua huko mbele kwa mbele. Anko Sugo alitoa maelekezo kwa pamoja, wakawa wametoka kwenye kijumba chao, walifunga mlango na kuondoka. Walitoka kabisa kwenye kitongoji hiko, walipoingia kwenye kitongoji kingine kilichoitwa Mdama, mahali palipokuwa na barabara nzuri ya kupitika kwa magari, wakakuta Noah ikiwa imeegeshwa pembeni mwa barabara. Dereva gari aliwasha indicator ya upande wa kushoto. Hiyo ilikuwa ni ishara ya kuwaonesha wao kwamba wapande gari hilo kwa upande wa kushoto. Wakaelekea na kuingia ndani ya gari. Gari iliondoshwa. Safari ilikuwa ni kuelekea upande wa tafuta haki, upande ambao ulikuwa ukipambana kuiangamiza dini ya waabudu shetani, dini ya wiza.
Dini ambayo ilikuwa na wafuasi wengi sana nchini Tikali. Dini hiyo ilikuwa na utaratibu wa kubadilisha maisha ya watu kutoka kuwa maskini na kuwapa utajiri kupitia mikataba ya damu. Watu wakubwa na wazito walijiunga nayo, matajiri pia kwa viongozi wakubwa wa serikali, wote walikuwa ni waumini wa dini hiyo. Umeona bana. St. Francis Church, yani kanisa la Mtakatifu Francis. Gari aina ya Noah ilionekanika likiingia katika lango kuu la kuingilia ndani ya kanisa la Mtakatifu Francis. Lilikuwa ni kanisa la waumini wa Kiroma. Gari halikuelekea eneo la maegesho ya kawaida yaliyokuwa yamezoeleka kutumiwa na waumini wa kanisa hilo pale wanapokuwa wamekuja kushiriki ibada mbalimbali ndani ya kanisa hilo, bali gari lilivuka geti jingine na kuingia sehemu zilipokuwa zinapatikana nyumba za mapadri. Gari lilifuata upande wa kushoto na kusimama mbele ya nyumba. Katika ngazi za kushuka hapo alikuwa amesimama padri mmoja hivi akiwa amevalia mavazi ya utumishi wa kipadri meusi na kora nyeupe ya kiutumishi iliendelea kung'aa vyema shingoni mwake. Karibuni sana. Padri huyo alisogea na kuwapokea wageni waliokuwa wameletwa mahali hapo. Anko Sugo walisalimiana na padri huyo kwa kushikana mikono huku akiwa anatikisana kwa muda mrefu. Hali hiyo ilionyesha namna jinsi walivyokuwa wamekumbukana sana. Padri alikaribisha ndani ya nyumba na dereva wa gari aliondosha gari hilo. Karibuni sana ndugu zangu, hapa tunaweza kufanya mazungumzo yetu kwa usahihi kabisa, na naitwa Father Marco Tishi, mkiniita Father Tishi tu inatosha. Kama nilivyokuelezea kwenye simu, hawa ni vijana wangu wana moyo na kiu ya kuutumikia upande wenye haki ili kuzima uovu wote unaofanywa na dini ya waabudu shetani. Anko Sugo aliongea. Vijana, alisemalo Anko Sugo, nanyi mnaliunga mkono? Ndio Father, tuko tayari kuutumikia upande wa haki. Gwiva alijibu akionyesha shauku ya wazi kabisa ambayo alikuwa nayo. Kama ndivyo basi mmefika na nitawapitisha kwenye vipindi vya majaribio. Anko Sugo, vijana nimewapokea kwa kila kitu kitakachofuata, tutaendelea kuwasiliana. Sawa sawa Father. Niwaache basi. Anko Sugo aliaga na kuondoka akiwaacha vijana mikononi mwa Father Tishi. Father alimsindikiza Anko Sugo mpaka nje ya geti, alibebwa kwenye Noah na kurudishwa Tanja. Usiku huu mtalala hapa, ila pakikucha mtapewa majukumu mapya. Wewe mwenye shati la blue, alitaja Gwiva, utakwenda shamba kukata visiki na kuandaa mashamba kwa ajili ya msimu mpya wa kilimo, na mwenye shati la jeusi, yani Sadoki, utakwenda shamba kuhudumia wanyama, kuanzia kuwalisha na kuhakikisha kwamba wanapata dawa pale wanapoumwa. Father Tishi kabla ya kuwaunga vijana kwenye upande wao wa haki walitakiwa kupitishwa kwenye kipimo cha uvumilivu. Father alikuwa anataka kuona kama watu wao mioyo yao itavumilia hayo ili mbele walipambanie kusudi la kuuzima uovu wa dini ya Wiza. Siku iliyofuata vijana walipelekwa katika maeneo yao ya kazi. Huko shambani walidumu kwa kipindi cha miezi 6. Walipomaliza waliingizwa kwenye mafunzo maalum ambayo yalikuwa na kusudi la kujenga imani yao na pili kuwaongezea ujuzi ambao utakuwa ni muhimu wakati wa mapambano dhidi ya dini ya Wiza. Sadoki alifunzwa umahiri wa kuendesha gari. Hii ilikuwa ni silaha muhimu ya kuwaondoa wao eneo la tukio pale watakapokuwa wanafanya jambo lao. Gwiva aliongezewa ujuzi maradufu wa mapigano, walimfanya kuwa kiumbe hatari kwenye uwanja wa mapigano, kiumbe kisichoshindwa. Baada ya miezi 3 ya mafunzo ya ujuzi, wawili hao waliingizwa kwenye kazi rasmi. Basi bwana, Toyota Land Cruiser nyeupe ilikuwa kwenye barabara, uelekeo ni barabara iliyokuwa inaelekea jiji la Labe ikitokea Dalaba. Gari lilivyofika Labe bado lilikuwa linaendelea na safari kuelekea jiji la Guatemala, jiji la mwisho kwa nchi ya Tikali. Jiji la Guatemala lilikuwa linapakana na nchi jirani ya Tanzania. Ndani ya gari kulikuwa kuna watu wawili pekee. Aliyekuwa pembeni ya dereva alikuwa ni Gwiva na aliyekuwa akiendesha gari hilo alikuwa ni Sadoki. Ilikuwa ni kazi yao ya kwanza ambayo walikuwa wameagizwa kwenda Guatemala kuitekeleza. Ilikuwa ni kuharibu kazi chafu ambayo ilipangwa kufanywa na kundi la Scorpion dhidi ya askofu wa kanisa la Anglikana Diocese ya Guatemala. Kwenye picha hapa anaitwa Maximilian Sandeha. Ni askofu wa kanisa la Anglikana Diocese ya Guatemala. Ni mtumishi wa Mungu wa ukweli na amekuwa akihubiri watu kuacha njia zao mbaya na kugeukia maisha ya kumtumikia Mungu. Pia amekuwa akiombea wagonjwa mbalimbali na wao kupona kwa uwezo wa Mungu. Nasema uwezo wa Mungu kwa kuwa hatumii kimiminika chochote kile, iwe mafuta au maji, kuifanya miujiza hiyo. Jambo hilo limemwongezea maadui wengi sana. Tena maadui wake wakubwa hawatoki mbali na imani yake ni wale manabii wa uongo Ndio amekuwa akichukizwa na yale anayoyafanya. Kama mnavyojua, asilimia kubwa ya manabii wengi nchini kwetu si manabii wa Mungu, na wengi wao hutumia nguvu wanazopewa na dini ya Wiza. Chuki yao haikuishia kwa kumtazama pekee, wamefanya majaribio manne ya kumuua huyo askofu, lakini yote yamedunda. Sasa hayo ni yale majaribio yanayoonekana kwa macho ya nyama. Sijui ya kutumia nguvu za giza wamefanya mangapi. Kwa taarifa za kijasusi ambazo tumezipata kutoka kwenye upande wa kitengo cha Scorpion ni kwamba wamepanga kumuua huyo askofu akiwepo kwenye ibada ya kuwawekea mikono watoto wanaopokea kipaimara huko Guatemala. Ibada itafanyika siku ya kesho na wamepanga kumuua Askofu Maximilian Sendeha kwa bomu. Hatujui ni wapi watalitega hilo bomu, lakini lazima tujiandae kulizuia hilo kumtokea mtumishi wa kweli wa Mungu. Hatuwezi kukubali afe mtumishi wa kweli na wale watumishi wa uongo na wabaya ndio wabaki nchini kwetu. Gwiva na Sadoki, mtakwenda Guatemala kuzuia hilo. Safari mtaianza usiku huu. Mtakwenda kulala huko na kesho kufanya kila linalowezekana kuzuia mauaji hayo. Mkifika Guatemala kuna mtu atawapokea na kuwasaidia mambo mengi sana. Namba yake ya simu ni hii hapa. Anajulikana kwa jina moja tu pekee, Dibwi. Ni muhimu sana ili kukamilisha kazi yenu. Niwatakie kila la heri. Kama hakuna swali lolote lile, mnaweza mkaanza safari yenu. Gwiva aliyakumbuka maelezo aliyokuwa amepewa na Faza Tishi juu ya misheni iliyokuwa mbele yao. Ilikuwa ni misheni ya kuokoa maisha ya Askofu Sendeha. Safari ya masaa 6 walifika Guatemala ikiwa saa 8 za usiku. Jiji lilikuwa limepooza, ni baa chache na kumbi za muziki ndizo zilikuwa zikiendelea na shughuli zao. Walichagua baa moja ambayo ilikuwa na watu wengi zaidi. Baa hiyo iliitwa Zandu Zandu Bar. Walichagua kuegesha gari lao eneo hilo ili kujiepusha na askari polisi waliokuwa wako doria ya usiku. Walipiga namba ya mtu wa msaada, namba aliyokuwa amepewa na Padri Ntishi. Baada ya simu kupokelewa na upande wa pili, Gwiva ajitambulisha na mtu huyo alimuelekeza ni wapi wanatakiwa kukutana ikifika saa 12 kamili. Makutano yalitakiwa kufanyika katika gereji moja hivi ya kutengeneza magari. Gereji hiyo iliitwa Kili. Baada ya kuwa na uhakika wa muda wa kukutana na mwenyeji, walishuka kwenye gari na kuchagua sehemu ya kukaa ambayo ilikuwa pembezoni mwa baa hiyo. Kwa kuwa baa hiyo ilikuwa ikipokea wateja mbalimbali, wengine ikiwa ni mara yao ya kwanza kufika mahali hapo kutokana na baa hiyo kuwa karibu na barabara inayotoka Labe na ile iliyokuwa inaelekea nchi ya jirani ya Tanzania, hivyo haikuwa rahisi kwa watu wengine kutaka kujua zaidi juu ya uwepo wa Gwiva na Sadoki katika eneo hilo. Waliagiza safari tatu tatu pamoja na maji makubwa ya baridi. Walikaa hapo wakinywa maji yale waliokuwa wameagiza na pombe zilikuwa zikimwagwa kwa ujanja sana. Hawakutaka kulewa kwani kulikuwa na kazi nzito ambayo walitakiwa kuifanya jua litakapochomoza. Ilipofika saa 11 waliondoka mahali hapo kwa mtindo wa kuyumba wakiigiza ulevi, lakini kiundani hawakuwa wamelewa hata kidogo. Wakarudi kwenye gari lao. Ramani ya gari iliwekwa sawa, uelekeo ulikuwa ni kuitafuta kile gereji mahali watakapokutana na msaada. Ramani iliwaongoza vyema mpaka wanafika kwenye gereji hiyo. Mwenyeji wao aliwapokea vizuri na kuwakaribisha ndani. Gari iliyokuja nayo ilikuwa ikifanyiwa service na mafundi wengine, ikiwa ni mpango wa kutotengeneza mazingira ya kutiliwa shaka na yeyote yule. Karibuni sana hapa. Nimewapa maelekezo yote na fadha juu ya kazi mliokuja kuifanya hapa, nami nitawapa ushirikiano wote. Ibada itafanyika eneo la wazi kwenye kanisa la Mtakatifu Andrea, ni kanisa kuu la dayosisi hii hapa ya Guatemala. Kwa kuwa tukio linatakiwa kufanywa kwa msaada wa bomu, ni heri mngeenda kukagua kwanza eneo ambalo ibada itafanyikia. Huenda bomu limetegwa hapo. Hiyo inaweza kuwa rahisi sana kulitegua na askofu atakuwa salama. Dibwi alieleza kwa ufupi ni jambo gani ambalo lilitakiwa kufanywa. Ni wazo zuri sana, lakini kwa kuwa ibada itahusisha mahudhurio ya watu wengi na lazima polisi watakuwepo na ukaguzi wa vilipuzi utakuwa umefanywa kwa viwango vya juu sana. Ni bora tungesubiri muda wa ibada ndipo tukawazuia hawa wauaji. Sadoki aliamua kuchangia kile ambacho alikiona kwamba ni sahihi kwenye hiyo kazi. Mimi binafsi sina imani hata kidogo na askari wa jeshi letu la polisi. Wengi wao ni wala rushwa na vibaraka tu wa dini ya Wiza. Kuruhusu mauaji ya watu wengi watakao kufa na askofu hawaoni shida kabisa pale ambapo wao watapata faida ya kuwatoshea wao na matumbo yao. Nadhani ni heri mimi ningeenda hapo na kifaa cha ukaguzi nikague eneo kabla ya ibada. Gwiva aliongea akionyesha kuwa na wasiwasi mkubwa na jeshi la polisi. Msikilizaji, katika sehemu ya 3 acha tuishie hapa, na usikose kuwa nami katika sehemu ya 4 tukiwa tunaendelea kwa uzuri kabisa na simulizi yetu nzuri iitwayo Mnyororo wa Damu. Na huu mnyororo wa damu ndio ambao umekusudiwa kukomeshwa na huu upande wa haki ambapo yupo mtaalamu Gwiva Na dereva wake wa kuitwa Sadoki ambao ameamua kuingia mzigoni na kuanza kuharibu kazi za watu wa dini ya Wiza, wakiharibu kazi inayofanywa na Scorpion ambayo huko ndiko alikotokea mtaalamu wa kuitwa Gwiva, lakini amegeuka na kufanya kazi kinyume na hao Scorpion na kutaka kuangamiza kabisa mtandao wa dini ya Wiza. Je, watafanikiwa ama itakuwaje? Hiyo ndio sababu pekee inatupasa kukutana katika sehemu ya 4. Hakikisha unakutana nami katika sehemu ya 4. Hii ni Simulizi Mix. Hakikisha umsubscribe YouTube channel Simulizi Mix, lakini unaweza kutucheki WhatsApp 0677062012. Huu ni mwisho wa sehemu ya 3. Uwe pamoja nami katika sehemu ya 4 kuendelea na simulizi hii papa hapa tulipoishia, ndipo tutakapoendelea napo katika sehemu ya 4. Mpaka sehemu hiyo, bye bye. Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mnyororo wa Damu. Katika sehemu ya 3 tumeishia wakati Gwiva na mtaalamu Sadok walikuwa wamezama ndani ya Guatemala kwenda kuzuia mauaji ya askofu wa kanisa la Kianglican. Walipokana mwenyeji wake aliyekuwa amemwambia kwamba karibuni sana hapa, nimepewa maelekezo yote ya Father juu ya kazi ambayo mliokuwa mmekuja kuifanya hapa, na mimi nitawapa ushirikiano wote. Ibada itafanyika eneo la wazi kwenye kanisa la Mtakatifu Andrea, ni kanisa kuu la dayosisi hii hapa ya Guatemala. Kwa kuwa tukio linatakiwa kufanywa kwa msaada wa bomu, ni heri mngeenda kukagua kwanza eneo ambalo ibada itafanyikia. Huenda bomu limetegwa hapo. Hiyo inaweza kuwa ni rahisi sana kulitegua na askofu atakuwa salama. Dibwi alieleza kwa ufupi ni jambo gani ambalo litakiwa kufanywa. Ni nzuri sana, lakini kwa kuwa ibada itahusisha mahudhurio ya watu wengi, ni lazima polisi watakuwepo na ukaguzi wa vilipuzi utakuwa umefanywa kwa viwango vya juu sana. Ni bora tungesubiri muda wa ibada ndipo tukawazuia hawa wauaji. Sadoki aliamua kuchangia kile ambacho alikiona ni sahihi kwenye hiyo kazi. Mimi binafsi sina imani hata kidogo na askari wa jeshi letu la polisi. Wengi wao ni wala rushwa, tuna vibaraka wa dini ya Wiza. Kuruhusu mauaji ya watu wengi watakao kufa na askofu haoni shida kabisa, pale ambapo wao watapata faida ya kuwatoshea wao na matumbo yao. Nadhani ni heri mimi ningeenda hapo na kifaa cha ukaguzi nikague eneo kabla ya ibada. Gwiva alionyesha kuwa na wasiwasi mkubwa na jeshi la polisi. Tukatumishia hapo msikilizaji katika sehemu ya 3, tuna pamoja katika sehemu ya 4. Imeandikwa na Lajos John na simulizi na Electronic kutokea hapa Simulizi Mix. Hakikisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix kuendelea kufuatilia mwendelezo wa simulizi, lakini pia unaweza kutucheki kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012 kwa simulizi na taarifa nyingi kutoka Simulizi Mix. Tunaendelea na sehemu ya 4 kujua nini kilijili zaidi. Ni sahihi zaidi. Muhimu tuwaze namna gani utaingia pale na kufanya ukaguzi pasipo watu kushtukia. Hilo ni swala dogo sana kwenye mambo ya upelelezi. Nitafutie kampuni yenye tenda ya kupeleka viti pale, miongoni mwa vijana watakaopeleka viti nami nitakuwa mmoja wao. Kama ni hilo tu basi halina shida, limeisha kabisa. Kwani kampuni iliyopewa tenda ya kupeleka viti pale wameomba moja kati ya gari langu na ndo liende kuchukua viti na kuvipeleka. Nadhani ni fursa, utakuwa pembeni ya dereva wangu kuelekea kanisani. Mpango wa kwanza ulianzia hapo. Gwiva alivaa kofia kupunguza sura yake kuonana zaidi na waliokuwa wametoka na gari na kwenda kuchukua viti na kuvipeleka kanisani. Wakati wa kushusha viti, Gwiva alitumia kuzunguka zunguka eneo hilo kuona kama kuna kilipuzi chochote kile kilikuwa kimetegwa kwa msaada wa kifaa kidogo alichokuwa nacho ndani ya suruali yake, na hakuweza kuona jambo hilo. Baada ya kukamilisha kazi hiyo, walirejea kijiji. Vipi, umepata nini huko? Sadok alikuwa ni wa kwanza kuuliza baada ya kuona Gwiva amerejea. Hakuna bomu lililotegwa kwenye ule uwanja. Pia kuna gari moja la askari polisi wako pale wameimarisha ulinzi mapema. Oh, vyema, au watakuwa wametuzuga sisi tunajua kwamba wanataka kumua kwa bomu, kumbe mipango ni kumua kwa sumu kwenye chakula. Sadoki akaendelea kuchekecha kichwa chake na kuhoji. Mpaka Faza tueleze kwamba wana mpango wa kumua kwa bomu, basi tujue ana uhakika na chanzo chake cha taarifa. Huko kwenye sumu wala tusiangalie sana, kwani hatutakuwa na uwezo wa kuwazuia. Mungu atamuokoa mtumishi wake. Akili yetu itazame zaidi upande wa bomu. Kama hawajatega bomu, basi kuna mtu ambaye atakuwa amelivaa hilo bomu mwilini mwake, na kama sio kuvaa basi atalirusha kwa mkono. Japo mauaji ya bomu la kurusha mara nyingi huwaga halinaga ufanisi kama yale ya kuvaa mwilini kwa 90% na iona dalili ya muuaji kulivaa bomu mwilini. Sasa huyo atakayelivaa bomu tutampataje na watu watakuwa ni wengi sana? Dibu aliuliza. Kweli ni ngumu kumtambua, ila tujue mambo yatakayoweza kutusaidia. Moja, lile tukio ni tukio la furaha sana kwa watu wote watakaofika kwenye ile ibada ya kipaimara. Yeyote atakayekuwa na huzuni atakuwa nukta yetu ya kwanza kabisa kumtilia shaka, kwa sababu binadamu kujua Ndani ya masaa machache anakwenda kufa. Raha hiyo ataitoa wapi? Ni lazima awe na huzuni. Nukta ya pili tutaiweka hapa kwa kuwa wauaji target yao ni askofu, basi yeyote atakayehitaji kumua askofu anatakiwa kumfikia kwa karibu askofu. Sasa hapo inakuja nukta ya pili, kama huyo mtu atakuwa na huzuni kwenye nukta ya kwanza na nukta ya pili ya kumkaribia askofu, basi hiyo itakuwa ni target yetu. Gwiva alielezea na wote walipiga makofi. Waliziona nukta hizo zilikuwa zinakwenda kurahisisha kazi yao. Licha ya wenzake kufurahia uchambuzi huo, bado akili ya Gwiva ilikuwa ikitafuta mbinu nyingine ambayo inaweza kutumiwa na adui kumuua Askofu Sendeha. Tupe na mpango kazi wa hii mission, tutajipanga katika mtindo gani? Oh, hasapo Sadoki utakuwa ndani ya gari. Gari itakuwa na utayari wa kukimbia eneo la tukio pale chochote kitakavyokuwa kimetokea. Dibu utakuwa katikati ya mkusanyiko huo, utakuwa ukizungumza na watu mbalimbali, ukitoka kwa huyu kwenda kwa mwingine. Lengo ni kumtafuta mtu mwenye huzuni zaidi na kumwekea umakini hapo. Nadhani wote tumeelewana. Gwiva aliweka kituo hapo. Ndio, na vipi kuhusu wewe, utakuwa uko upande upi wa kazi? Sadoki aliuliza. Mimi nitakuwa na kazi maalum ya kupiga picha watu. Kamera yangu shingoni. Nitakuwa eneo la mbele kidogo ili kutoa ulinzi kwa askofu. Kwa yeyote atakayekuwa anamkaribia kwa ubaya atakuwa ni halali yangu. Wote walikubaliana kwamba kazi itafanywa kwa mtindo huo. Ilipofika saa 6 mchana, waliingia ndani ya gari na kuelekea kanisa la Andrea Mtakatifu, mahali ambapo ibada ya kipaimara ilikuwa inafanyika. Kama kawaida, Sadoki alibaki ndani ya gari. Gwiva alitoka na kamera yake ile kutoka tu nje. Alipokelewa na watu mbalimbali ambao walikuwa na uhitaji wa kupigwa picha. Alipiga picha sana na watu walikuwa wanazidi kumfurahia kwa kuwa waliambizana kwamba anapiga picha nzuri tena kwa bei nafuu kuliko wapiga picha wengine. Ilipofika saa 7 kamili, ibada ilianza rasmi. Gwiva alisogea mbele zaidi akiendelea na swala la kupiga picha kwa matukio mbalimbali yaliyokuwa yakiendelea ibadani. Muda wote alikuwa akiwasiliana na Dibwi kupitia vifaa vidogo vya mawasiliano walivyokuwa navyo masikioni, akitaka kufahamu kama amebaini lolote ile. Bado Dibwi alikuwa amerudisha majibu kwa watu wote walioonekana kuwa na furaha sana. Ulifika muda wa watoto kuwekewa mikono na askofu. Walipanga mistari miwili ambapo walipofika kwa askofu walikuwa wanapiga magoti chini kisha wanataja majina yao. Askofu alikuwa akiwawekea mikono na kuwabariki. Mstari ulisogea na ulipofika katikati ilikuwa ni zamu ya mtoto mmoja wa kiume aliyekuwa upande wa kushoto na mwingine wa kike alikuwa yuko upande wa kulia. Askofu Sendeha alianza kwa kusoma jina la mtoto huyo wa kiume. Jina kwenye kikaratasi lilisomeka Bryson David. Ajabu ni kwamba uso wa Bryson ulikuwa ukitiririsha machozi, jambo ambalo lilimshangaza Askofu Sendeha. Usilie mwanangu, Bwana wetu Yesu Kristo anakupenda sana. Askofu alimtuliza mtoto huyo na kuanza kumfuta machozi yake yaliyokuwa yakitiririka usoni kwa mtoto huyo. Baada ya machozi kukoma, ndio kwanza alikuwa anazidi kumtoka mtoto huyo. Akili ya mtoto haikuwa hapo. Ilirudisha kukumbuka usiku uliopita. Wakati familia ikiwa pamoja mezani ikipata chakula, yani baba, mama na Bryson mwenye miaka 13 na mdogo wake mwenye miaka 2, walikuwa kila huku wakiwa wanafuatilia simulizi ya sauti iitwayo Bado Naishi. Walitazama moja kwa moja simulizi hiyo iliyokuwa kwenye chaneli ya YouTube Simulizi Mix. Mwandishi na msimuliaji wa simulizi wamefanya poa sana, ni kazi nzuri. Sasa ingekuwa nchi yetu inathamini mambo ya maana, basi hii simulizi ingelikuwa inaongoza kwa kufuatiliwa na watu wengi sana. Shida nchi yetu tunapenda sana kufuatilia visivyokuwa vinafana, ndio maana mpaka sasa hivi haijafikisha watazamaji 50,000. Bwana David aliyekuwa baba wa familia alitoa sifa nyingi sana kwa simulizi hiyo ya Bado Naishi. Kabisa mume wangu. Ila kizuri ni kwamba ipo siku mwandishi wa hii kazi nchi itamfahamu. Muhimu si tu ya mabalozi tu wa kazi zake. Sawa, wacha tuendelee kumuunga mkono na kumtangaza kwa watu. Huu utakuwa ni mchango wetu kwa thamani kwenye maisha ya mwandishi huyu wa hii simulizi. Kabisa mume wangu. Alafu maandalizi yote ya sherehe ya kipaimara cha mtoto yako tayari na nimewaalika na majirani kesho asubuhi na mapema watakuja kupika hapa. Ila baba, kuna kitu kimepelea. Ni nini kama Bryson? Ni pesa ya soda. Mchele umepanda sana bei, bajeti yote ya mwanzo imevurugika. Nitakupa hiyo pesa mke wangu, kesho soda zinunuliwe. Ni sherehe ya mtoto, haitakiwi kuwa na kasoro yote ile. Sawa baba. Bryson, si unamsikia babako anavyopambana ili ufurahi? Tukizeeka usituelekeze mwanangu, sawa eh? Sawa mama, nimewaelewa, nitawatunza miaka yote. Mimi nimeshiba mama, naenda kujaribisha suti yangu. We tena unataka kuichafua hiyo suti na kesho bado haijafika.
Mwache jaribishe tu, hata mimi kipindi nipo mtoto nilikuwa nikinunuliwa nguo mpya lazima nijaribishe mara kwa mara, ndo muda wake usawa. Mwache atambe asiruke hatua. Hasa ba mtu umeingilia, mimi nitasema nini tena? Haya Brai, kajaribu basi, ila kuwa makini usichafue wala kuichana. Sawa mama. Bryson aliongea na kuelekea ndani. Mlango wa nje uligongwa na mara moja kitendo cha mama Bryson kumpa baba Bryson mtoto ili aende kufungua na kumtazama aliyekuwa amegonga mlango huo. Mgongaji hakusubiri zaidi kufunguliwa, kwani aliupa kishindo mlango ulitii na kufunguka. Upo chini ya ulinzi. Sauti nzito ikasikika kutoka kinywani mwa Inspekta Kakunde. Haikuwa sauti pekee bali iliambatana na kitendo cha kunyosha bunduki. Mama Bryson alikuwa anatazamana na bunduki aina ya SMG na alifungwa pingu. Alifuata Baba Bryson naye alifungwa pingu. Bryson akiwa amevalia mavazi yake ya kipaimara naye alikamatwa vile vile. Nye familia ya viziwi, ni lini mtaacha kuuza bangi? Inspekta Kakunde alitoa tuhuma ambazo zilifanya familia hiyo kuwekwa chini ya ulinzi. Afande, bangi gani tena? Mbona hiyo biashara sijajihusisha nayo kabisa, ni mambo ya zamani na nilikwisha achana kabisa nayo. Mimi ni msafi afande. Baba Bryson ajitetea akiwa kalazwa chini, buti la afande lilikuwa liko mgongoni mwake. Ni kweli amewahi kujihusisha na biashara ya kuuza bangi kwa miaka mingi, lakini kukamatwa na polisi mara kwa mara ilitikisa mpaka ndoa yake. Ikafikia wakati Mama Bryson alimweleza mume wake kwamba ni heri achague kati ya biashara ya bangi au yeye. Ndo Baba Bryson alichagua kuachana na biashara hiyo haramu. Tangu aachane na biashara hiyo ni miaka miwili imepita. Ajabu ni kwamba usiku askari walivunja mlango na kuingia ndani kwa lengo la kumkamata kwa biashara ambayo aliitelekeza miaka miwili iliyopita. We lofa nyoka hawezi kusahau kuuma. Bangi unazo na tumezipata humu humu ndani, ni lazima tuondoke na ninyi wote. Sawa afande, labda mimi nina makosa. Sasa mke wangu na mtoto nao pia wameingiaje kwenye makosa yangu? Anyie wote ni wakosaji, hata huyu mtoto pia huenda unamtumia kusambaza bangi na begi lake la shule, kwa hiyo ni lazima tuende pamoja. Kwa uchunguzi tutajua kama hawa wanahusika au wahusiki. Inspekta Kakunde alikuwa mkatili kweli kweli, alibeba familia yote na kuondoka nayo. Hakupelekwa kituo cha polisi bali alipelekwa nyumba ya siri. Asubuhi iliyofuata ulikuwa ni wakati wa maelekezo. Sikia we mtoto, hivi vitu tulivyokuvalisha utakwenda navyo kwenye ibada ya kipaimara wakati wa kuwekewa mikono pale utakapokuwa umemfikia askofu. Utavuta huu waya hapa ambao umetokezea mkono wa kushoto. Ukifanya hivyo tu wazazi wako na mdogo wako nitawaachia hai, ila ukipinga kutekeleza hilo basi ujue wazazi wako watakufa wote. Umenielewa? Sio unanitumbulia macho yako tu hapa. Inspekta Kakunde alitoa maelekezo hayo kwa mtoto Bryson. Kazi ya kumua Askofu Sendea ilikuwa mkononi mwake na ndio sababu ya kuvamia nyumbani kwa Bwana David na kumchukua yeye na familia yake kisha kumvisha bomu Bryson. Sasa sawa, mtoto Bryson kwa kuwa alikuwa ameshuhudia ukatili waliofanywa wazazi kwa kupigwa sana, aliamua kukubali kutekeleza swala hilo. Alipelekwa kanisani na mmoja ya askari polisi na kwenda kukaa ambapo watoto wengine walikuwepo. Ulipofika muda wa kuwekewa mikono, naye alipanga mstari. Muda wote alikuwa akilia chini kwa chini. Alijua kuwa amewekewa bomu, kwani alivijua vitu hivyo kupitia movie mbalimbali alizowahi kuzitizama. Alijua kwamba akivuta tu waya atakufa yeye pamoja na askofu mkuu, na ndio sababu iliyomfanya alie sana alipokuwa mbele ya askofu. Gwiva aliyekuwa kaikamata kamera yake akivuta lens ili kupiga picha mnato yenye ubora zaidi, alikiona kitendo cha mtoto Bryson kulia sana. Kengele hatari ilicheza kwenye kichwa chake haraka sana, alifyatuka kama mshale. Kitendo hiko kilimshangaza kila mtu ambaye alikuwa mara hapo. Kwa kasi ya ajabu alimbeba mtoto Bryson na kukimbia naye pembeni kidogo. Iko kilimwacha mdomo wazi mpaka Askofu Sendeha. Sadoki ambaye alikuwa anaijua hiyo movie tayari alisogeza gari. Gwiva aliingia ndani ya gari akiwa bado kambeba Bryson. Watu walipiga kelele, watekaji, watekaji! Polisi walianza kuishambulia gari ya kina Gwiva. Sadoki alikuwa ni moto kweli kweli, alichimba barabara ya vumbi na kutimua kweli kweli. Gwiva alifanya kazi ya kulitegua bomu na kulivua mwilini kwa mtoto. Baada ya kukamilisha kazi hiyo kwa ustadi mkubwa, kazi yao ilikuwa imekamilika kwa asilimia zote. Sadoki alichukua barabara ya vumbi kama anaelekea mpakani. Baada ya mwendo huo mkubwa, alisimamisha gari na kumshusha mtoto Bryson. Kisha wakaendelea na mwendo, walikimbia umbali wa kilomita 100. Walikuwa wamewacha polisi umbali mrefu sana. Walificha gari kwenye nyumba moja ambayo walielekezwa na Dibwi. Walishuka jingine na kugeuka. Gari waliloliacha lilikuwa ni jeupe na walikuwa hapo kwenye gari jingine nyeusi. Njiani walipishana na gari la polisi, lakini hawakutambulika kutokana na kubadili gari. Walienda kwa umbali wa kilomita 200 uelekeo kulitafuta jiji la Labe, lakini walipoingia Labe mwanzoni tu waliingia kwenye gereji nyingine ambayo ilikuwa inamilikiwa na Dibwi. Hapo waliliacha gari walilotoka nalo Guatemala.
na kuingia kwenye crown rangi ya damu ya mzee. Walitoka na kwenda kwenye hoteli moja, walichukua vyumba na kulala fofofo kutokana na usiku uliopita hawakuwa wamelala kabisa. Giza lilipokuwa limeingia, walikula wakaendelea kukaa hotelini hapo, na majira ya saa 6 usiku walikamata njia kuelekea Dalaba. Walikuwa katika mwendo wa kawaida, waliikamilisha kazi hiyo kwa 100% na tena hawakuwa wakikimbizwa na askari polisi. Halikuwa ni mafanikio makubwa kwao, mwendo wa lisali moja. Kuna mtu mbele, Sadoki aliongea baada ya kumwona mwanamke akiwa na mtu amesimama katikati ya barabara akilitaka gari hilo lisimame. Gwiva ambaye alianza kusinzia alishtuka na kutazama vizuri, kweli aliweza kumwona mwanamke huyo. Vipi, nisimame au ni mgonge? Inaweza kuwa ni mtego. Sadoki aliuliza akionyesha kuwa na mashaka na mwanamke huyo aliyekuwa anaomba msaada eneo la karibu na msitu. Ni sawa, simama tumsaidie. Katika kusimama pembeni ya barabara waliona watu watatu wakiwa wamevalia mavazi marefu wakimvuta yule mwanamke kuelekea msituni. Ndipo Gwiva alipoamua kushuka kwenye gari na kutoa msaada kwa mwanamke huyo na kurudi naye ndani ya gari akiwa na mwili wa mtoto. Nishushe, nasema nishushe Coleman, unataka kwenda kunifanya nini? Aise nishushe. Utaniua we, nishushe. Mwanamke huyo aliendelea kupiga kelele, kwani yeye na Gwiva kuna nini kati yao? Kitendo hiko kinaturudisha miaka 6 iliyopita. Tuangazie kwanza maisha ya huyu mwanamke aliyeokolewa lakini alitaka kushushwa tena kwenye gari. Kwa pamoja tumuone ni nani na yapi yalimsibu mpaka alijikuta kwenye hatari hiyo ya kukimbizwa. Haya, turudi nyuma sasa. Makrina Kennedy Zamo ni binti wa kwanza kwenye familia ya Bwana Zamo, familia yenye baraka ya watoto watatu, na Makrina alikuwa ni mtoto wa kwanza kwenye familia hiyo. Bwana Zamo alijihusisha na shughuli za kilimo na mazao ambayo yangepatikana shambani kwake angeuza baadhi ili kuendesha biashara yake ya genge ambalo mara nyingi Mama Makrina ndo alikuwa ni muuzaji. Mazao mengine yaliyobaki yalitumika kwa ajili ya chakula cha nyumbani. Maisha nyumbani kwa kina Zamo hayakuwa ya juu sana, pia hawakuwahi kabisa lala njaa hata mara moja. Bwana Zamo alikuwa mpambanaji kweli kweli. Kitega uchumi chake cha tatu kilikuwa ni kujihusisha na kesi ambazo zilikuwa zikiendelea kwenye mahakama ya mwanzo ya kata ya Migule. Kata hiyo inayopatikana ndani ya jiji la Labe ndipo alipokuwa akiishi familia hiyo. Bwana Zamo alikuwa ni kishoka wa kununua kesi za watu na kuwatetea mahakamani hapo. Sheria nyingi za nchi zilikuwa kichwani mwake, sio kwa sababu alisoma sana, hapana. Darasa lake la 7 na kichwa chepesi cha kuhifadhi sheria kilitosha kabisa kwake. Alizisoma sheria na kuzielewa, akazitumia kama kipato. Aliwatetea watu mbalimbali kuepukana na kifungo cha mahakama, pia wengine walipunguziwa adhabu kutokana na kifungo kirefu mpaka kwa kifungo cha kawaida. Hiyo ilikuwa ni nafuu kwa upambanaji wa Bwana Zamo kwa watu wake. Makrina alisoma shule ya msingi na sekondari hapo hapo Migule. Katika kipindi chake chote hakuwa akijihusisha na mahusiano na kijana yeyote yule. Hiyo ni kutokana na vijana wengi kumwogopa baba yake na Makrina, yani Bwana Zamo. Na kijana ambaye amewahi kujitokeza na kujaribu bahati yake alikuwa ni kijana mmoja aliyekuwa ameitwa Wilson. Huyo kijana alikuwa ni msimamizi wa banda la video. Siku moja jioni Makrina aliagizwa kwenda dukani. Akiwa njiani alisimamishwa na Wilson. Kijana alipopata nafasi hiyo bila hata kuchelewa alianza kushusha maneno juu alivyokuwa akijisikia kwa mrembo huyo. Kwa upande wa Makrina alijisikia ufahari kutongozwa. Ulipita muda mrefu pasipo mwanaume kumtamkia maneno hayo yenye kubeba maua yenye upendo. Makrina naye alikuwa ni binadamu mwenye hisia aliyejikuta akivutiwa na maneno yale ya Wilson ambaye alizidisha umaridadi wa kuumba silabi na kumzua binti wa watu, ambapo alikuwa ameanza kuung'ata ukucha huku akiwa anaonyesha viaibu fulani vya kike. Mara wakasikia kengele ya baskeli. Waliponyanyua macho yao lengo la kuikwepa baskeli hiyo, macho yao yalipigwa na butwa, kwani alikuwa ni Bwana Zamo ndiye mwendesha hiyo baskeli. Bila kusema neno lolote lile alipita katikati yao. Makrina alihisi kuchanganyikiwa kitendo cha baba ake kumkuta kasimama na mwanaume tena akitongozwa na yeye kuonesha dalili za kufurahia maneno yale, kilikuwa kinamuongezea hofu Makrina. Alifikiria hasira ya babake namna jinsi itakavyowaka juu yake. Aliona siku hiyo nyumba nzima itamwangukia. Alitoka mbio bila hata kuaga na kuelekea nyumbani kwao. Kufika alimkuta mamake akiwa amekamata kiboko. Mama hakuonesha sura yenye kuchekesha hata kidogo. Alimkamata Makrina kuingia naye ndani. Kwa wakati wa Makrina alikuwa kidato cha tatu. Binti alichezea mikwaju ya kutosha. Mama alimwambia kwamba Bwana Zamo amekwenda nyumbani kwa kina Wilson. Bwana Zamo alipofika, alipokuwa akiishi Wilson na wazazi wake, alileta noma kweli kweli. Kesi iliongelewa hapo, kwani Bwana Zamo alidai kwamba anataka kumfunga Wilson kwa kitendo cha kutembea na mwanafunzi Na bado sheria ilikuwa upande wake, kwa vyote vile ingelikuwa ni vigumu kwa Wilson kukwepa kifungo. Bwana Zamo akadai kwamba siku inayofuata atapeleka kesi polisi na ikiwezekanika kesho kutwa shauri lipelekwe mahakamani ili Wilson afungwe na iwe fundisho kwa vijana wote pale Migule wenye tabia ya kucheza na watoto wa watu. Wazee wa Wilson waliomba sana msamaha, hasa mama Wilson alipiga magoti kabisa akimsihi Bwana Zamo ayamadi wayamalize nyumbani. Mwafaka ukafikiwa kwa Bwana Zamo kupewa ng'ombe watatu kama malipo ya kile ambacho kijana wao alikifanya kwa binti wa Bwana Zamo. Malipo hayo yalipofanyika ndipo Bwana Zamo alikubali kumsamehe Wilson, lakini aliwapiga marufuku kuwaona tena Wilson na Makrina. Bwana Zamo aliporejea nyumbani akiwa na ng'ombe wake hakupoa, kwani alimkamata Makrina na kumtandika tena. Alimtaka kwamba aache ujinga na kuzingatia zaidi masomo yake kuliko ujinga wa kujihusisha kwenye mahusiano na vijana wale pale kijijini. Kuanzia hapo mpaka Makrina anamaliza kidato cha sita hakujihusisha kimapenzi tena na kijana yeyote yule, iwe wa kijijini au mbali na kijiko. Matokeo ya kidato cha sita yalikuwa ni mazuri kwa Makrina, hivyo alichagua kwenda kusoma chuo kikuu cha Dalaba. Hakutaka kuendelea kusoma Labe ambapo alitumia miaka mingi akisoma elimu ya vidato vya chini. Kwa wakati huo alitaka kuwa mbali na kivuli cha wazazi. Kabla ya kuondoka, Bwana Zamo na mkewe walimpatia ushauri na msisitizo mwingi binti yao, wakimtaka akawe ni mfuata maadili yale yote waliomfunza na kujiepusha na makundi ambayo yangeharibu kabisa tabia yake. Pia walimtaka asijaribu kumwacha Mungu kwenye maisha yake yote, hasa huko chuoni atakapokuwa mbali na wao. Makrina alitikia kwamba atafuatisha kila kitu ambacho wazazi walikuwa wamemueleza. Maisha ya chuo kwa upande wa Makrina yalianza taratibu, akitumia muda mwingi kujihusisha na masomo na kwenda ibadani. Hakuwa na marafiki katika siku za awali. Baada ya mwezi mmoja alizoeana zaidi na wale aliokuwa anakaa nao chumba kimoja bwenini. Kwa upande darasani alizoeana zaidi na kijana mmoja hivyo kuitwa Kolumani Wiso. Walikuwa wakifundishana mara kwa mara. Upendo haujaribiwi, umejaa nguvu zaidi ya sumaku. Miezi miwili ya kusoma pamoja na kushirikishana mambo mbalimbali yaliyokuwa yakiwahusu zaidi yalizaa mdudu wa kuitwa upendo wa mapenzi. Mdudu hakuacha vurugu, alizitafuna nyama laini za mioyo yao. Hakuna aliyemwambia mwenzake kwamba nakupenda, walijikuta wakiwa wanakumbatiana. Hakuachia hapo, midomo yao ilikuwa ni mepesi sana kugusana, ndipo mahusiano yalipokuwa yamezaliwa hapo. Hakuna mmoja kati yao ambaye alikuwa na kipato kikubwa zaidi ya pesa za kujikimu tu ambayo walikuwa wakipewa na serikali. Kwenye hiko kidogo hawakuacha kufurahishana kwa zawadi na mitoko ya hapa na pale ambayo haikuwachukua gharama kubwa sana. Upendo wao ulizidi kushamili na Koromani Wiso akawa ni mwanaume wa kwanza kumfungua makaratasi Makrina. Makaratasi ya Makrina yalikifunika kisima cha utamu kwa miaka mingi sana, lakini eneo linaloitwa chuo hayakuweza kuvuka tena. Basi mtoto wa watu akanogewa na mchezo, kila akihitaji kucheza akili yake ilikuwa inamfikiria kwanza Koromani wake. Miezi 8 ya kuwa katika mahusiano ilikatika, na ilipofika likizo kila mmoja alielekea kwao, lakini hawakuacha kuwasiliana, japo Makrina alimwomba mpenzi wake huyo aache kumpigia simu usiku, pia apunguze message, kwani wazazi wanaweza kugundua mchezo haraka sana na itamletea yeye shida. Siku moja Makrina na mamake walikwenda shambani kuvuna mahindi. Ulikuwa ni wakati wa kuvuna na kurejesha mazao nyumbani. Kazi ilikuwa nzito kweli kweli, walifanya na giza lilipoingia walirejea nyumbani. Walimkuta Bwana Zamu akiwa anasikiza redio yake huku akiwa anachoma mguu wa mbuzi. Yeye hakwenda shambani kwani siku hiyo alikuwa akisimamia kesi 3 mahakamani. Mzee aliwasimulia kwamba siku hiyo ilikuwa ni siku ya ushindi sana kwake, kwani kesi zote alizipangua na wateja wake kuwa huru, na ndugu wa mteja mmoja ndo alikuwa amemnunulia yule mguu wa mbuzi ikiwa ni zawadi au pongezi. Hiyo ilikuwa ni mbali na malipo ambayo walikubaliana. Bwana Zamu alikuwa mwenye furaha sana siku hiyo. Makrina aliingia jikoni na kupika ugali mkubwa. Ugali ulitengwa na nyama ya kuchoma, ilikatwa kachumbari yenye pilipili na ndimu za kutosha. Ugali wote uliliwa kwa mnofu wa nyama. Kila mmoja alifurahia mlo aliokuwa ameongea mambo mengi sana. Na muda wa kulala, Makrina akaelekea chumbani kwake ukalichati na kipenzi chake Kolumani Wiso. Baada ya muda Makrina akalala pasipo kumwaga mpenzi wake huyo, ni kutokana na uchovu wa shamba. Kolumani akaendelea kutuma message nyingi sana. Ukimya ukaendelea kutawala. Kolumani aliamua kuchukua maamuzi ya kuendelea kutuma message, lakini message zilibadilika na kuwa jumbe zenye kumsifia zaidi Makrina na jinsi alivyokuwa akikonga nyoyo yake. Alimsifia kuanzia unyweleni mpaka kwenye kucha za miguu. Hakuishia hapo, akamsifia juu ya mapenzi matamu aliyokuwa akimpa mara nyingi kitandani. Kisha kaandika ujumbe wa usiku mwema na kulala zake. Mapema alfajiri, mama Makrina alikuwa ni wa kwanza kuelekea chumbani kwa Makrina.
Alikuta simu iko pembeni ya Makrina. Mama alifungua mpaka upande wa meseji na kuzisoma meseji zote zilizokuwa ziko humo. Kisha akamwamsha Makrina. Makrina kama bado na uchovu uchovu aliamka na kumkuta mama yake bado ameshikilia simu yake. Kwa bikira yako umeiuza kwa bei gani labda? Swali hilo lilikuwa limetoka kinywani kwa mama Makrina na kumuhusika alitakiwa kulijibu. Makrina alijua mambo yameharibika. Na jambo hilo ni lazima lingefika kwa babake aliyekuwa mtata zaidi ya mama yake. Mama, sijauza kwa bei yoyote, ni upendo tu. Samahani sana kwa haya nitakayoyaongea mama, lakini mimi ni binadamu na nina hisia za kupenda na kupendwa pia. Makrina akajitetea. Ni sawa, lakini ndo unashiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa. Je, huyo mwanaume akikuachaje? Au tuachane na huko, kama amekuambukiza magonjwa makubwa makubwa huko, uone kwamba utatutia aibu wazazi wako, kila mtu atacheka hapa kijijini na kukututoa sisi akili kwa ujinga ambao hatukukutuma kwenda kushiriki huko. Ni kweli mama, nimekosea kushiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa yenyewe. Najua nimekufedhehesha sana mama, naomba unisamee, ila nilikuwa makini sana huko na nakuahidi nitaacha kufanya hiyo dhambi ili kujiepusha na magonjwa na mimba ambayo inaweza kuwaletea aibu hapa kijijini wazazi wangu. Hayo ndo maneno. Mtu kama anakupenda aje hapa kujitambulisha na kutoa mali kwa babako, na sisi hatutamzuia atakuchukua mazima, na sio hivyo kujibaiba tu kama mnavyofanya nyinyi. Sawa mama, nimekuelewa na kuomba sasa usimwambie baba. Ombea nisiishiwe story. Nikiishiwa story wakati naongea naye nitamwaga kila kitu. Mama jamani, Makrina angalau alipata amani baada ya kuona mama yake amecheka kwa namna hiyo. Hakukuwa na dalili ya kwenda kumwambia babake juu ya mapenzi aliyokuwa akijihusisha nayo. Likizo ilipokwisha, Makrina alirejea chuoni kama kawaida. Wiki ya kwanza alifikia kwa Korman Uiso huko kupozesha viungo vyao ambavyo vilikuwa vimekumbukana sana, na kweli walisakata lumba. Ilikuwa anakula alafu wanakula tena. Ilikuwa akitazama movie na kuona namna fulani fulani hivi wanabonyezana tena. Wiki hiyo ilipokwisha, Makrina akarejea hosteli na masomo yakaendelea kuchanganya kweli kweli. Siku moja dada mmoja aitwaye Irene aliyekuwa akikaa chumba kimoja na hosteli na Makrina alikuwa na birthday yake na hakutaka ipite kinyonge. Mipango ikawekwa sawa na jioni walitakiwa kutoka kuelekea Zebra Restaurant. Katika mipango hiyo alionekana kusitasita kwenda. Alikuwa Makrina. Maneno ya ushawishi yalitumika na wengine walikwenda mbali zaidi na kumwambia kwamba kama hatokwenda basi atakuwa amejitenga na wenzake na hata akiumwa hata muona kumsogeza chupa ya maji wala panado. Maneno yalitengeneza uzio wa chuma na kumzuia Makrina kukwepa mtoko huo wa jioni. Alimtumia ujumbe mpenzi wake Koromani Wiso na kumweleza juu ya kuhudhuria birthday party ya Irene. Kwa kuwa Koromani Wiso jioni hiyo naye alikuwa anatoka na marafiki zake kwenda kutazama mpira, mchezo ambao Makrina hakuwa akiupenda mpenzi wake kwenda kutazama. Ili kufanya mambo yawe mepesi kwa pande zote, Koromani Wiso alimruhusu Makrina kwenda kwenye party, naye pia akimwaga kwamba atakwenda kutazama mpira. Jioni hiyo haikuwa na minuno kwa upande wote ule. Waliagana kwa amani mida ya saa 1 usiku juu ya alama kikundi cha wadada 10 kutokea chumba cha kina Makrina na wengine waliokuwa marafiki wa karibu wa Irene walikodi usafiri wa magari na kuelekea mpaka Zebra Restaurant. Kuna majisi walikuwa wameshuka kwenye magari ilitengeneza uvutio kwa watu wengi ambao walikuwa kwenye mgahawa huo. Mabinti walipendeza sana kwa jinsi walikuwa wametembea pamoja. Ilikuwa ni rahisi sana kwa watu kuwatambua kwamba kikosi hiko kinatokea chuoni kutokana na wingi waliokuwa nao. Makrina alipendeza sana. Alivalia gauni refu jeusi lenye nakshi nakshi za kumeremeta. Miguuni alikuwa amevalia viatu vya mchuchumio. Alikamata mkoba mweusi na jua alikuwa amejilemba vizuri na rasta alizokuwa amesuka kichwani. Alikuwa na mvuto wa kipekee. Birthday haikuwa ya kwake, lakini kwa muonekano alikuwa amependeza sambamba na mwenye birthday. Kilichombeba zaidi Makrina ni uzuri wa sura aliyokuwa amebarikiwa. Walielekea upande ambao ulikuwa na meza ndefu zenye viti vingi. Walikaa hapo na baadhi ya viti vingine kubaki. Walikamata eneo ndani ya muda mfupi, kwani walikuwa na mambo mengi kwa wakati mmoja. Mara kujisnapchat, mara wajipige picha. Dakika 15 za kukaa hapo walifika wanaume wawili. Irene akasimama na kwenda kuwapokea, akimkumbatia kwa mahaba mmoja wao. Huyu aliitwa Prince na ndiye ambaye alikuwa ni mchumba wa Irene. Prince hakutaka kuja kwenye party ya mchumba wake akiwa peke yake, akaamua kuomba usaidizi kutoka kwa rafiki yake Vincent. Wao pamoja walikwenda kukaa kwenye meza ambayo Irene alikuwa na marafiki zake wa kike. Kidogo michezo ya kijinga, picha na kujinasibisha kwa kupungua. Samahani marafiki zangu kwa kuwasubirisha sana, tumefika muda mrefu na Hatukuwa tumekula, huyu ni shemeji yenu anaitwa Prince, yupo na rafiki yake Vincent. Hey babe, ujisikie vizuri, hao wote ni marafiki zangu. Irene akatoa utambulisho mfupi ili marafiki zake watambue wageni wawili ambao walikuwa wamefika kuungana nao kwenye pati hiyo ambayo mwanzoni Irene alisema itakuwa ni pati ya wadada peke yao. Wahudumu walileta aina mbalimbali za vyakula ili watu wapoze matumbo yao na ndipo waendelee na shughuli nyingine. Warembo walikula na kunywa juisi za matunda mbalimbali. Alikuwepo tajiri mdogo Prince akizingatia mambo yote ya malipo. Baada ya kupata chakula, ulikuwa ni muda wa kukata keki. Walianza kulishana mtu na mahabuba wake, yani Irene na Prince wakalishana katika namna ya upekee ambao marafiki walipiga sana makelele. Kwanza Prince aliweka mdomoni kipande cha keki, kisha Irene akasogeza mdomo wake, wakabadilishana kipande cha keki katika namna nzuri sana. Hapo hapo waliotamani mchezo huo nao waufanye na wapenzi wao, shida wapenzi wao hawakuwa karibu. Chupa za champagne zilikuwepo za kutosha, kila mmoja alikamata champagne yake ili kuifungua kwa mtindo wa namna yake ili tu kupendesha pati hiyo. DJ alikuwa ni kama na wasikiliza wao tu, kwani nyimbo ambayo ilitakiwa na meza hiyo ndio ambayo ilikuwa inapigwa. Walihesabu mpaka tatu alipokuwa imetimia, alianza kufungua champagne mmoja baada ya mwingine, na wa mwisho kabisa alikuwa ni Irene. Wote wakashangilia sana, walimimina champagne kwenye glasi. Mchezo wa kugongesha glasi ulifuata huku akicheza mziki taratibu sana bila tapapara. Ilipofika saa 4 usiku pati yao ilikwisha na ulikuwa ni muda wa kurejea hostel. Irene aliwaga rafiki zake kwamba siku hiyo hatarudi hosteli bali atakwenda kulala nyumbani kwa Prince, na siku inayofuata walikuwa wanakwenda vacation kisiwani. Irene aliongea kwa majigambo kidogo, kwani ongea yake iliegemea katika namna ya kuwalingishia wenzake. Wapo aliona wivu na yupo Makrina ambaye aliona jambo hilo la kawaida kwake. Irene na Prince walikuwa ni wa kwanza kutoka, ila Vincent alibaki kwa dakika 2. Samahani dadangu, unaweza nisindikiza hapo nje tupate kuongea kidogo? Vincent alimwambia Makrina. Makrina ni kama vile alidakwa na kigugumizi cha matendo, hajui akubali au akatae wito huo kutoka kwa rafiki wa mpenzi wa Irene. Asa we Maki, si uende tu watu wengine bana, bahati nje nje na unataka kuipiga na gula kushoto. Aliongea Habiba huku akibinua binua mdomo wake. Maneno ya Habiba yalivyopenya kwenye masikio ya Makrina, ilibidi kumfuata Vincent. Kumbe ambacho alikuwa anataka kukikwepa Makrina, wenzake walikuwa wanakitamani sana. Makrina akaenda mpaka nje na kumkuta Vincent akiwa anamsubiria nje ya gari lake. Alikuwa gari tu, bali ilikuwa ni gari zuri sana. Prado nyeupe iliyopanda hewani ndio chuma iliyokuwa akisukuma Vincent. Alipomwona Makrina amefika, alifungua mlango wa upande wa kushoto na kumwambia kwamba aingie ili wafanye mazungumzo. Wakati wote Makrina alikuwa yupo kwenye aibu na kuogopa watu, hasa marafiki zao ambao walikuwa wanawatizama. Vincent alirudia kauli yake ya kumwomba Makrina aingie ndani. Ndipo Makrina akawa ameingia ndani na Vincent akawa ameufunga mlango wa gari kisha akazunguka upande wa pili wa dereva. Makrina hapo akili yake ilikuwa inachakata ni kitu gani kijana huyo anataka kumweleza. Baada ya mawazo ya haraka haraka, alijua kwamba kinachofuata ni kutongozwa tu. Samahani dada mpole, nimekuleta hapa na hisi haupo huru. Majina yangu ni Vincent, sijui wewe unaitwa nani, maana pale haukupatikanika wasaa kujitambulisha. Vincent aliongea kwa sauti yake tulivu ambayo ilisimamia misingi yenye kujiamini na kumaanisha kile alichokuwa anakiongea. Hamna shida, naitwa Makrina. Sawa, natamani tuwe marafiki tu, tubadilishane namba za simu na katika mazungumzo yetu ya huko tutafahamiana na kujuana vizuri zaidi. Makrina kaguna. Ni namba tu dada, hakuna kitu kingine kibaya na au kupeana namba nayo pia ni dhambi kati ya zile dhambi unazozifahamu. Hamna. Maisha ndivyo alivyo, kila siku wanaongezeka watu wapya kwenye maisha yetu. Hatujui watatusaidia kwa lipi. Kitu kimoja ambacho nimewahi kujifunza kwenye maisha yangu ni kwamba mlango wangu uko wazi kwa yeyote atakayehitaji kuingia na aingie, na pia anayeweza kutoka vile vile anaweza kutoka. Endapo aliyokuta ndani hayaendani na yeye au mimi, si ufurahi uwepo wake. Usijaribu kufunga mlango wako, uache wazi. Yaliyo mabaya yanatoka yenyewe na yaliyo mema yataendelea kubaki tu ndani na kukunufaisha. Mfano, mimi nimewahi kuchangiwa damu na mtu ambaye tulifahamiana kimzamzaa tu. Katika hali hiyo hiyo, kuna marafiki zangu ambao tulijuana kitambo kweli kweli, walikuwepo kunitolea damu. Kuwa flexible, maisha yanatuhitaji kuwa hivyo wakati mwingine. Una maneno ya kaka haya bana. Naona nachelewa, wenzangu wataniacha. Namba yangu ya simu naomba nikuandikie. Makrina alichukua simu ya Vincent na kuandika namba yake. Tayari mimi naenda. Subiri kidogo. Hii kiasi cha pesa kitakusaidia nauli. Vincent akampatia noti ya shilingi 10,000. Makrina alisita kuipokea ile pesa. Baada ya Vincent kumlazimisha zaidi, ndipo Makrina akakubali kuipokea pesa hiyo. Alifungua mlango na kushuka. Marafiki zake walikuwa tayari wameshaita usafiri na yalikuwa ni magari mawili ambayo walipanda Watano na gari jingine walipanda wanne, kwani Irene tayari alikuwa ameshaondoka na Prince. Kwenye gari la watu watano ndipo alipoingia Makrina. Yaani Makrina ni mshamba kweli, yani unaingia mpaka ndani ya gari kali na bado unatoka kuja kubanana na sisi kwenye haka kagali kadogo. Mbona wewe uko nyuma nyuma sana wewe? Utajua maisha lini wewe? Mwache tu mwenzako hajazoea mambo hayo bana. Alidakia mdada mwingine, huyo alikuwa anaitwa Chiku. Babwe, hakuna asiyependa labda mwenzetu ana pepo la kimaskini ambalo likiona fursa ya utajiri hayaendani kabisa na atulipie nauli sisi tumetoka kuchuma pesa kwenye shamba la pesa. Habiba akaendelea kurusha maneno. Licha ya maneno yote hayo, Makrina alikuwa kimya tu. Maneno hayakumfurahisha na alisimama kumshambulia zaidi, kwa kuwa alitambua huo ni wivu tu wa juu waliokuwa nao wenzake dhidi yake. Hakutaka hata kuwajibu kabisa, kwani kufanya hivyo kungechafua hali ya hewa zaidi. Habiba na Chiku waliongea sana, lakini Makrina aliwapuuza zaidi, na ilifikia wakati na wao pia wakaamua kubadili mada. Walipofika, Makrina alimpa Habiba ile 10,000 kisha akashuka zake. Nauli ilikuwa ni shilingi 14,000, hivyo wanne walijichanga changa 1,000 moja na kumlipa mwenye gari. Makrina hakuwasubiri, akaelekea hosteli moja kwa moja. Huko alivua nguo na kuvaa kanga, akaelekea bafuni kujimwagia maji. Aliporudi alikaa kitandani na kumtafuta Koromani wake. Alitaka kupata utulivu baada ya maneno makali alikuwa ametoka kuambiwa na akina Habiba pamoja na Chiku. Makrina na Koromani walizungumza mambo mbalimbali, na walipofika upande wa kuzungumzia yale ambayo mara nyingi huwaga yanatokea wakiwa kitandani, kichupa cha Koromani kilijaa kwa haraka sana. Alitamani kuwa kitandani na mpenzi wake. Mpenzi, mimi nakufuata uje tulale wote huku. Kwanza kesho Jumamosi hakuna mambo ya shule, hivyo tutaamka muda ambao tunataka wenyewe. Baba mwenzako nina nguo nyingi sana sasa. Nataka niamkie kuzifua. Unaonaje kama nikija mchana hivi nikiwa tayari nimeshamaliza shughuli zote za ufuaji? Sasa si ubebe zako uje ufue kabisa na za kwangu huku mtu. Akukufulia sasa hivi ni uongo bana. Wewe ukilipa mali kwetu utafuliwa kila kitu. Haya bana, usiku mwema. Koromani aliaga kwani hakupendezwa kabisa na Makrina alivyokuwa anakataa ombi lake. Kichupa kilikuwa kimemjaa sana na hakuwa na sehemu ya kuweza kukimwaga, na mchumba mwenyewe amemchinjia kaburini. He, ndio umekasirika? Atupumzike bana. Tumwepushe shetani tusije tukagombana bure usiku. Da, haya bana. Na kwako pia. Makrina naye alikubali aishe. Kwa upande wake hakupata tulizo lolote lile alilokuwa nao kwenye pati. Walimkwaza na mpenzi wake, na dakika za mwisho naye alikwazika. Aliona kwamba ni heri tu alale ili amke asubuhi sana na kufua nguo zake. Simu iliingia message ilikuwa inasomeka. Umefika salama Vincent hapa? Ndio nimefika salama. Vipi wewe? Nimefika salama pia. Nitaka nilijue hilo, nikutakia usiku mwema. Asante na kwako pia. Matendo ya Vincent yaliendelea kumshangaza sana Makrina. Kwanza alitegemea Vincent angemtongoza kwenye gari, lakini hakufanya hivyo zaidi ya kuuliza jina pekee. Kitu cha pili ilikuwa ni pesa ambayo alimpatia. Alimpa shilingi 10,000, pesa ambayo ilikuwa inatoshea kabisa kwa nauli. Kwa namna jinsi alivyoonekanika alikuwa na pesa zaidi. Kama angekuwa kama wanaume wengine wenye tamaa, ndipo kipengele ambacho wangeonesha sifa alizonazo. Angemjaza minoti ili binti apagawe. Lakini haikuwa hivyo kwa upande wa Vincent. Kitu cha tatu ambacho kilimshangaza zaidi Makrina ni kitendo cha kumtumia ujumbe mbili tu za kumuuliza kama amefika na ile ya usiku mwema, na kama angelikuwa anamtaka angelazimisha waendelee kuchati usiku mzima. Na jinsi alivyokuwa anatenda Vincent ilionyesha kwamba sio mtu mbaya, ni rafiki tu pekee ndio ambalo alikuwa akilihitaji. Baada ya kuwaza hayo, Makrina aliamua kuweka simu pembeni na kulala zake. Aliamka saa 11 na kuendelea na shughuli zake za kufua. Ilipofika saa 1:30 tayari alishamaliza kila kitu. Alimtumia ujumbe wa asubuhi mpenzi wake. Alijua ujumbe huo utajibiwa baadaye sana, kwa kuwa Koromani alikuwa na kawaida ya kuchelewa kuamka. Hakuwa na kitu kingine cha kufanya hosteli. Aliamua kuchukua begi lenye PC na kuelekea darasani kufanya assignment ambayo walitakiwa kukusanya Jumatatu. Ilipofika saa 4 ndipo Koromani aliamka na kujibu ujumbe. Waliongea ongea kidogo. Bibi, nataka kuja hapo kwako. Makrina aliandika na kutuma. Yaani Makrina wewe ukinihitaji mimi na kuwepo muda wote ule utakaotaka wewe, ila mimi nikikuhitaji vipengele ndo vinakuwa vingi kama unanitumia vile yani. Babangu jamani, kwamba hasira za jana hazijakata mpaka muda huu. Naomba unisamehe mimi jamani. Usininunie tafadhali. Haya poa, nimekusamehe, unaweza kuja tu ili tuongee vizuri zaidi. Poa. Kitendo cha kusamehewa na mpenzi wake kilimfurahisha sana. Makrina kaachia sehemu ndogo ya assignment kisha karudi hosteli. Aliweka vitu vyake kwenye kabati na kuelekea kwa Koromani. Koromani alimpokea na kwa kumkumbatia hasira zote zikayeyuka. Wao walijuana vyema wakigombana na namna jinsi ya kuweza kusameheana. Ugomvi wao ilikuwa ni vibaya sana kwa mtu yeyote aliyekuingilia, kwani Kufanya hivyo ilikuwa ni kujiweka karibu na aibu ya kumbuka. Makrina kabla juu juu kwa akiwa anazungushwa, binti wa watu alikuwa yupo kwenye kilele cha raha ambazo alipewa na mtu ampendaye zaidi. Aliwekwa kitandani na kilichofuata hapo ilikuwa ni maazimisho ya upendo wao kwa kupenyezana viungo imara. Walifurahia mchezo huo kwa risali moja, ndipo walipotulia na kutazama movie. Muda ukasogea, ilipofika saa 7 njaa zilikuwa zinawauma. Coleman alitoka kwenda kununua kidali cha kuku na viungo vingine vya upishi. Kwa upande wa Makrina alikuwa anajishughulika na vyombo vichafu vya siku mbili alivyoosha. Aliporudi Coleman wakapika kile kidali cha kuku na ugali, walikula huku wakiwa na lishana. Walifurahi sana mlo wao, walifurahia. Haikuwa maisha ya juu sana, lakini walifurahia kwa kile walichokuwa nacho na kilikuwa cha kwao. Walishiba na kukaa kitandani wakitazama movie ya Kikolea ambayo ilikuwa imeshamili mapenzi kwa kiasi kikubwa. Mara simu ya Makrina iliingia message. Makrina alikuwa na hofu kwamba huenda message ni kutoka Vincent. Coleman alinyanyua simu ya Makrina kwa kuwa ilikuwa pembeni yake. Makrina alimeza mate, kitu ambacho alikiogopa sana kwake ni kumpoteza Coleman wake. Coleman pasipo kufungua simu na kutazama aliyetuma message, alimpatia Makrina simu yake naye hakuifungua akihofia kuisoma mbele ya Coleman, na kama jumbe mbaya basi wangelikuwa katika magombano ambayo yangetibua amani yote waliokuwa nayo. Alichokifanya Makrina ilikuwa ni kuweka silent simu yake ili message nyingine ikiingia basi ifike taratibu bila kelele. Wakaendelea kutazama movie na ilipofika saa 11:30 Coleman alileta kitu kipya. Sababu mimi naomba dakika 90 tu, yani hazidi hizo. Hey, usiniambie nataka kwenda kuangalia mampira yako kwamba mimi sikuvutia hapa mpaka ukatazame hayo mampira. Makrina kaongea kwa kana amejirunisha. Sasa mama, nitazame kidogo tu. Nenda dakika 90 tunarudi hapa, uniambie nikuletee nini. Astaki kitu na huniache hapa, kama utataka kwenda basi ni bora na mimi nirudi tu hostel. Sawa mpenzi, twende basi. Walikubaliana kwamba wanaondoka kwa pamoja. Coleman alielekea kibanda umiza kutazama mechi ya Arsenal na Manchester United, timu aliyokuwa akishabikia sana. Makrina alikuwa njiani akirudi hosteli. Alifungua simu yake na kutazama ujumbe wa message, mawazo yake ambayo aliyafikiria wakati message ilitumwa kwamba mtumaji atakuwa ni Vincent alikuwa sahihi kabisa. Jioni nitapita mitaa ya chuoni kwenu nikusalimie kwa sekunde moja kisha nipite. Ujumbe ulisomeka namna hiyo. Makrina aliwaza mara mbili mbili juu ya ujumbe huo kwamba aujibu au ampitishie block Vincent, kwani ilikuwa ni karibu kumvunjia mahusiano yake. Alipokumbuka maneno ya Vincent kwamba ni bora kutoogopa kuwakaribisha watu kwenye maisha yako, kwani ufahamu ni wepi watakusaidia wakati fulani. Aliamua kutokuiblock namba hiyo, badala yake alijibu kwamba sawa, anaweza kupita na kumsalimia. Makrina alipofika hostel na kupumzika kidogo, aliona simu yake ikiita na mpigaji alikuwa ni Vincent. Alipokea na kuweka sikioni. Hey, mambo poa, vipi? Safi. Samahani, nimefika hapa chuoni kwenu, nipo gate namba 4. Kama utaweza kushuka basi huko. Poa, nakuja. Makrina alivaa sendo na kuelekea gate namba 4. Aliona Prado ambaye alikuwa nayo Vincent usiku uliopita. Alitazama huku na kule, hakuona mtu aliyekuwa anamfahamu, hivyo aliingia ndani ya gari. Samahani, nitakuwa nimekusumbua, huenda ulikuwa na mambo mengi ya kufanya kuhusu shule. Niwie radhi sana, nilikuwa na kikao karibu na maeneo haya, nikaona sio vibaya kukupitia hapa nikujulie hali. Sawa, hakuna shida, karibu sana, hapa ndo chuoni kwetu. Oh, wow. Hata mimi nilimaliza hapa ni miaka 4 iliyopita, kwa hiyo ni mzoefu sana pia hapa. Hongera sana. Kwa hiyo unafanya kazi? Ndio, ila sijaajiliwa na mtu, nimejiajiri mwenyewe, tunashughulika na biashara mbalimbali. Vizuri pia. Nisikupotezee muda, niliomba sekunde moja, nadhani imekwisha. Kuna vitu vidogo hapa nimeona nikupitishie, ingelikuwa vibaya kuja mikono mitupu. Vincent akaongea huku akiwa anamkabidhi Makrina mfuko wenye vitu mbalimbali. Kulikuwa na biskuti nyingi, chokoleti, pipi, maziwa, keki ndogo. Kijana alijitahidi kufungasha ise. Nashukuru sana kwa hii zawadi. Usijali, tuko pamoja. Okay, bye. Makrina aliaga. Hem, subiri kwanza. Vincent akamtuliza kidogo Makrina huku akimtizama usoni. Take care. Vincent akaongea huku akiwa anaendelea kutabasamu zaidi. Makrina naye alitabasamu kisha alishuka chini kama ametoka nje na kutembea haraka haraka. Alipofika hosteli alivitazama vile vitu, vilikuwa ni vingi sana. Alizoea kuletewa kitu kimoja au viwili, labda chokoleti na biskuti, lakini hapo alikuwa na fuko lenye vitu vingi, japokuwa hakupewa na mpenzi wake bado vilimfurahisha. Huo ulikuwa ni mwanzo wa wawili hao kuanza kujuana. Wakaendelea kuwasiliana miezi miwili ilikatika, hakuna siku hata moja ambayo Vincent alimtongoza Makrina. Walikuwa ni marafiki na mambo ya zawadi na pesa ndogo ndogo ambazo zamani Makrina alikuwa akizikataa, wakati huo alianza kuzikubali. Siku moja mzee Zamo, baba wa Makrina, alipata ajali mbaya ya pikipiki na ilikuwa inahitajika milioni 2 za matibabu.
Mama Makrina alitafuta pesa pamoja na kuuza baadhi ya mifugo, ilipatikana 500,000 pekee na hakukuwa na sehemu nyingine ya kuweza kupata pesa hiyo. Makrina alipopata taarifa hiyo alikosa amani, akajiuliza sana ni wapi ataipata pesa hiyo. Licha ya kumshirikisha mpenzi wake Kolomani, naye hakuwa na jawabu la haraka. Mfukoni alikuwa na 200,000 pekee, pesa ambayo akitoa yote hakuwa na uhakika wa kula siku inayofuata. Lakini jana alisema ataitoa hiyo huku akiendelea kutafuta nyingine. Huu ulikuwa ni uongo wa ngazi ya juu sana, kwani ilikuwa ni vigumu kwake kuipata pesa hiyo ambayo hajawahi shika hata mara moja kwa pamoja. Kolomani alitoka kwenda kutafuta pesa ili baba mkwe atibiwe. Licha ya kupita machaka mbalimbali hakupata kabisa hiyo pesa. Seko yake ilikuwa ya watu wenye misuli midogo ya pesa. Makrina alimgeukia Vincent na kumweleza shida aliyokuwa akipata juu ya babake huko hospitali. Ambao umechelewa kuniambia sasa, kwani uko wapi kwa sasa hivi? Nipo hosteli hapa tu, kichwa kinaniwaka moto, sio nifanyaje? Sawa, na kupitia tuende huko hospitalini. Makrina kasita kidogo kujibu jambo hilo kwamba Vincent alitaka waende wote hospitali alipokuwa babake. Ingeleta picha mbaya kule waendapo, lakini kwa uzima babake ilikuwa ni heri kwa Makrina kukubali. Sawa, nipitie, ngoja nijiandae hapa. Dakika 10 nitakuwa niko hapo. Vincent akaacha shughuli zake na kuingia kwenye gari mpaka Dalaba University. Aliingia na gari mpaka ndani ya chuo kisha akampigia simu Makrina ambaye alikuja haraka haraka. Kabla ya kulifikia gari, Makrina alikutana na Mbilu aliyekuwa rafiki wa karibu wa Koromani. Shemambo. Mbilu akasalimia poa. Makrina akajibu kwa kifupi na kupita zake. Hali ile ilimshangaza sana Mbilu ambaye hakuzoea kumuona shemeji yake katika hali ya kukosa uchangamfu, tena kumuonesha kumpotezea yeye. Alisimama akiendelea kumtazama tu Makrina akiingia kwenye Prado. Uvumilivu kamshinda, aliamua kumpigia simu rafiki yake Koromani. Wa chief, inakuwaje? Ya fresh dogo, vipi hapo? Koromani akaitikia kwa unyonge kidogo. Safi, nini shida? Da, aisee. Sikuwa nimekupanga mwanangu, baba mkwe anaumwa aisee, inahitajika kama milioni 2, alafu mimi mfuko umechacha hapa, sina pesa yoyote rafiki yangu. Shemeji yako kachanganyikiwa, ananitazama mimi tu na mimi sina majibu ya kueleweka. Inaniuma sana kaka kuona nashindwa kutoa msaada sehemu ambayo nilitakiwa kutoa msaada. Da, pole sana kaka. Ndio maana nimepishana na shemeji hapa, hajaonesha uchangamfu kabisa ise. Kibaya zaidi nimemuona ameingia kwenye Prado moja hivi, asije azua mambo mengi ikawa tafulani. Umesema Prado? Ndio mwanangu. Sijataka kukuficha, kuna jamaa ndo ambaye kamfungulia mlango, huenda shem kaenda kumlilia shida huyo jamaa ili mzee wake atibiwe. Sema nini? Mimi nawaza pale mnijia. Da, Makrina naye pia anataka kunisaliti kisa hili. Aisee, afanaleki. Umaskini mbaya sana. Ah. Nataka nimpigie simu ili hata kama akinisaliti ajue kwamba mimi nimejua. Atulia kwanza bro, kwenye hili jambo unaweza kumpoteza demu wako usipoenda kwa akili. Mimi nataka nikupe hiyo milioni 2, ni vile tu hukuwa umenicheki mapema. Nataka tumalize hili swala la shemeji kiume zaidi. Acha utani Mbilu. Hizo milioni 2 wewe utazitoa wapi? Na mara nyingi mimi na wewe tumekuwa tukishindia mihogo tu bomle kikata. Akolomana akaonyesha wasiwasi wake juu ya kile ambacho alikuwa amekiongea Mbilu. Miongoni mwa marafiki zake ambao walikuwa na uchumi wa chini ni huyo Mbilu, na ndio maana hakutaka hata kumpigia simu kumweleza shida yake, kwani angelikutana na shida kibao za Mbilu. Ukitaka kuwaelewa watu kwenye maisha yako utapata shida sana. Miongoni mwa watu ambao hutoweza kunielewa ni mimi hapa. Nitumie namba ya shemeji hapo nimuingizie hiyo milioni 2, alafu wewe utampigia kumwambia kwamba umemtumia hiyo pesa. Ni rahisi sana. Utakuwa umeshaposha jitihada zote za jamaa na shemeji atamtibia mzee kwa pesa tuliyompa, na wewe utaongeza max zako kwenye moyo wake. Da, asante sana kaka. Utakuwa umeniokoa mno. Ngoja basi nikutumia namba yake hapa. Kolomani alimshukuru alipoona msaada ulitoka kwa mtu ambaye hakumtazamia hapo awali, lakini ndiye alikuwa ni anamsaidia kwa wakati huo mgumu. Mbilu aliamua kuivaa shida ya Kolomani ili awe salama katika mapenzi yake. Poafanya chapo hapo kaka. Mbilu akaongea na kukata simu kisha akasubiri kwa sekunde chache namba ya Makrina ilitumwa, alikopi na kuingia kwenye huduma za kibenki. Alimuingizia milioni 2 Makrina kwenye namba yake. Salio ambalo lilibaki kwenye akaunti hiyo ilikuwa ni milioni 17. Mbilu alikuwa na pesa, lakini hata siku moja hakuwahi kumuonesha mtu kwamba pesa ipo. Aliishi maisha kama ya walalahoi wengine pale chuoni. Safari za miguu ya kuku alikuwepo, safari za ugali dagaa alikuwepo, kote huko alihudhuria. Mbilu akampigia simu rafiki yake na kumpa taarifa kwamba tayari ameshamtumia pesa yote. Kolomani akafurahi sana na kuchukua simu na kuanza kuipiga simu ya Makrina licha ya kuipiga zaidi ya mara tatu na ambayo haikuwa ikipatikana. Mawazo mabaya yalimjia kichwani kwamba huenda wakati huo dodo lake litakuwa linaliwa na mpita njia aliyelifumania likiwa limeanguka mtini baada ya mti kutikiswa na upepo mkali. Huenda simu itakuwa imemwishia chaji, akichaji atanitafuta.
Coleman alijifariji kwa kauli hiyo yenye matumaini ili kumpunguzia mawazo ambayo yangemchanganya zaidi. Msikilizaji, katika sehemu hii ya 4 hebu tuishie hapo. Kumbuka tumerudi nyuma kupata kujua kisa cha Coleman Wiso ambaye tunamuita Quiver kwa sasa, mpaka alipokuwa mkutano na mwanamke akawa hataki kabisa kumuona akimsaidia ndani ya gari, akimtaka mshushe na aondoke na maiti ya mtoto wake. Yule mtoto alikuwa ni wa nani? Ni wa Coleman au ni wa huyu mtaalamu wa kuitwa Vincent? Kumbuka alitakiwa kutolewa kafara au sio? Je, kafara hiyo ni katika ile deni ya Wiza au ni kitu gani? Nani alikuwa anamtoa kafara? Ni Vincent au ni nani? Na kwa nini atolewe kafara? Basi hayo na mengine mengi usikose katika sehemu ya 5 unaipata ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Unaweza kutucheki pia kupitia WhatsApp 0677062012 ukauliza utaratibu jinsi ya kuipata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri sasa hivi. Au sio, kama unataka kusubiri basi hakikisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix kuendelea kufuatilia mkasa mpaka mwisho. Simulizi ni Mnyororo wa Damu iliyoandikwa na Rajos John, ikisimuliwa na Director ON kutoka hapa Simulizi Mix. Burudani itaendelea katika sehemu ya 5. Bye bye.